Chizzi Podcast, mambo namna gani? Rapcha Sayantist, niko na mtu wangu wa power sana anaitwa Jemo, straight from Mtaani TV Kenya.
Straight from Mtaani TV Kenya, Chizzi Podcast.
Yeah, straight from Mtaani TV Kenya. Make sure umesubscribe by the way. Umesema sasa uko na subscriber wangapi? Umefikisha
Niko na subscriber 4180.
4180. Tumfikishe tao 10 manzee. Jo, mimi nilifika tao 10 juzi manzee. Thank you very much to my new subscribers.
Congratulations.
Unajua hii kazi niliambiwa nikipata new subscribers lazima niseme all the time asante sana sababu ya kukaa. Welcome to the Chizzi world. Mimi naitangwa Rap Chizzi.
Na the returning, unasikianga pia the returning subscribers.
The returning subscribers pia karibuni kwa familia. Anyway, Buda, last week tulipiga gumzo na wewe. Nikaona watu wanakuenjoy enjoy wanasema upendi socks, unajua vitu Eh?
Nikuje na socks. Leo nimesema lazima nikuje na nyonginyo. Unajua sisi tunazitanga manyonginyo from back in the days.
Aha.
Unajua mimi nikiwa high school nilikuwa watu nachezanga, mimi nilikuwa nachezanga tu manini ma games na sikuanga navaanga nyonginyo.
Aha. Songesha hiyo mic hivi kiasi. Hapo hapo sawa. Aha. Aha.
So sijui kama ushaichekingi zile manyonginyo za watu wa rugby, zile zinakuanga zimekauka, unashangaa mtu anavaa socks ama ni biscuits.
Na zimezea zile zinafikaga huku juu.
Ushaizichekingi? Sasa kamekauka hivi. So mi
Oh, zile huku chini yani umesweat sana mpaka imekauka.
sipendangi kuvaa socks.
Upenda kuvaa socks.
Lakini sasa juu aliniambia nivae manyonginyo, sijui ni vidole. Unajua mtu akitaka kuambia vidole zako ni kubwa, kwambie tu direct wewe. Ama uoshi mguu.
Alafu unajua kuna wase wako na mafetish. Kuna wase wanapenda mavidole, matoes. Hii dunia.
Oh, so kademu kanaweza kwa kanaangalia tu kidole tu show mzima kamembao.
Kuna tu demu, si kuna fetish ya mademu ya kunyonya vidole umeziagi?
Ah, unanyonya dem vidole?
Inakoga mostly sasa anatoa viatu mzee kama ametoka kutembea, unaziweka kwa mdomo.
Vidole za mguu nayo ni noma, afadhali za mkono bwana.
Za mguu bro, unasema nini? Kwanza zikitupa nini?
Wewe ushainyonya vidole za mguu?
Ai, ai, ai. Sina kwambia kuna watu wako na hiyo design.
Oh, wewe yuko hapo.
Kuna wasee hata naonaga sana sana kwa Twitter. Unacheki tu msee ameachilia kifetish. Ati if I catch this girl, I can suck this toes.
Toes.
Unashinda huyu jamaa ana viatu ni.
Watozi ni kama wale wa mapua. Unapata watu wamelembana wameweka vidole ndani ya mapua.
Mpaka wale waga washonde mzee. Kuna watu wana mafetish huku hivi.
Kwanza pale TikTok kuna account nyingine itangoa. Okay, ngoja. Hebu enda Google Rasma, check out Rasma. Useme sikukwambia.
Ushampeana.
Ah, Rasma.
Lazima ni dem ama ni boy?
Rasma. Ah, ni madam fulani anakula tuseme mafi.
Ai. Buda, si nimekwambia kuna mafetish zingine mbaya mbaya kwa hii world.
Ah. Si ndio sasa kwanza yeye anaenda anatafuta mpaka sasa ile yenye kuna wasi washaanza. Ashaende sana endea mpaka ile yenye imekauka yenyewe.
Buda jo, chorea chorea hiyo story, chorea hiyo story. Poleni, poleni kwa wale watu ambao mlikuwa kitchen.
Poleni poleni wazee mazee.
But anyway Buda, tumefika, wacha tuanze gumzo ya leo.
Aha.
Tunaanza na story yenye ilikuwa ni jana. Jana ndio Ruto alikuwa anaongea na watu wa media. By the way, leo ni Fool's Day.
Leo ni Fool's Day.
So ukiona kama Fool's Day imepita tulikuwa tumeifanya jana.
Na swali kidogo.
But
Mbona anaweza kuja Mount Kenya Fool's Day? Hiyo ni kusema nini?
Asia, Buda si anajua ni mamwere. Unajua ule jamaa anajua vile aliwaenjoy.
Ah, yeah.
Ushaona jamaa anarudia ex mwenye hauku take time sana kabla aingie box. Unajua kuna wale mademu wagona inbox moja asha come through ukanyorosha.
Aha. Sasa yali dhaningi Mount Kenya wamemdedi lakini
Sasa alidhani Mount Kenya sasa ni hivyo. Wanakoga wamenikufa. Nikienda tu hivyo niwaoneshe kuna umati watanini.
ni hivyo.
So I think ilikuwa ni kitu mbaya kwanza Fool's Day. Wacha niseme ni kitu mbaya by the way.
Na hiyo aha.
Kwa watu walikupatia kura karibu 50%.
Hata si karibu, hizo kura zilikuwa mingi sana bana.
By the way, to be specific, alipata 47% from Mount Kenya.
Unajua kama kuna story nilikuwa na cheki ati kama Raila alipigiwa kura na Wasapere watu wa Mount Kenya 13%.
Yeah.
Alafu Ruto akapatiwa 40.7, 47.4%.
Yeah.
Unacheki? So hiyo ni kumaanisha Mount Kenya ilipatia Ruto na Raila 60.4, 60.4.
Over 50%, yeah. Yeah.
Sasa hata nilikuwa nacheki Kimani Ngunjiri, hata ndiye alikuwa apiga hizi mahesabu, alikuwa anasema mpaka saa hizi vile Ruto kwa Mount Kenya inafaa ikuwe alibebana na Rao. Rao saa huyu akisema nitafanya nini kwa hii percentage yangu, Rao naye anasema mimi kwa hii 13% nawafanyia hii na hii na hii na hii.
Zi, Rao kwanza sasa hiyo 13% yake ilidisappear siku ya kwanza alipatana na Ruto. Na Ruto hiyo 47% ilidisappear ile time alikosana na Gachagua.
So kwa hiyo 60 anaweza kabakisha ngapi?
Mzee, hapo naona hiyo percent yote 60 ule mtu ataangukia. Unajua Mount Kenya inasemekana gani kadem kasupu. Ule mtu angukia hizo votes buda. Waga anajipiga chest.
Lakini Gachagua hizo votes amekataa nazo.
Anajipigaga. Buda
Anasema hizo ni zangu hizo.
Gachagua unajua alioneaga mbali. Akajua mimi nikichika mlima vizuri tu kabisa.
Usiguze mlima.
Usiguse mlima. Yaani aliambia hata Ruto hata uniue, lakini usiguze mlima.
Fanya kila kitu. Usiguze mlima.
Alikuwa anajua these votes brother. Unajua Usisahau kuna time mlima ilikuwa inajipiga kifua inasimamisha msee wakiwa solo. Na wanatoka namba 2 time ya Moi. So si ati wameanza kujitrust juzi. Unajua hii kitu pia ni kujitrust.
Na kama vile umetaja Moi saa hizi nani Ruto mwenyewe anaweza kuwa anatumia Dende kama akina Moi, kama akina Matiba.
Of course. Of course.
So hiyo ni mradi. Ulisikia kwanza vile alibonga kuhusu Dende?
Hiyo ni mradi. Nilisikia vile alibonga kuhusu Ndindi Nyoro.
Aha.
Alisema ana mentor because aliulizwa. So unakumbuka ile time tukiongea na wewe nikikwambia Ndindi ameng'olewa.
Ameruka.
Unajua hiyo committee ya Ndindi is one of the most powerful committee. Hiyo budget committee, because hiyo committee ndio hutoa pesa kwa constituency zingi. So ukikatisiana na Ndindi Nyoro inamaanisha constituency yako sitapiga nini?
Zingine. Ni hivyo. Kidogo sign.
Kidogo yani ndaku. So kuna vile pia amekaliwa. Yeye pia ni kadikteta.
Si nilikuwa cheki akina Junet wakisema ati anachukua dua anaweka kwa nini yake.
Wale wanasema huyu jamaa hiyo pesa yote sisi kwetu tungekuwa tumeendelea, lakini sasa unajua ndiye alikuwa ana sign.
Ana sign.
So hiyo pia ilikuwa imechukuliwa ni position, si ati imechukuliwa, ni position kubwa sana because anaweza amua maendeleo ikuwe ni Mrima pekee ama atakuwa, lakini argument ilikuwa kwake, lakini sasa unajua hawezi jiongeza do.
Peke yake. Maendeleo ama kwake, Mlima ama kwake, si argument ilikuwa kwake.
The only thing anaweza fanya ni kubudget for, kama niliona Kiharu ni 180 million, kubudget for the whole 180 million.
Ke region. Sasa unachekia kina Junet na kina Kimani Ichung'wah wasemi hivyo. Wanasema saa kila mtu akishapata ile do inafaa. Sasa yeye anarudi bado anachukua, for example do ingine ya public participation sijui ilikuwa ya mtaa gani, anachukua anaweka kwa mtaa yake.
Nilicheki walikuwa wamekula.
Wanasema hivyo ndio jamaa anakacheza.
But mi naona si hiyo Ndindi Nyoro ni mwenyewe simlike, but hiyo naye ni lazima nimtetee.
Au hiyo so hiyo si
Hiyo side hakuna mahali penye ametumia doko ya korabe ama nini kufanya hizi mamradi.
Au hiyo anatumia yenye iko.
Juu niliona alielezea, ulicheki alifanya video akielezea.
Nilichekingi but sasa unacheki hiyo shughuli yake ilikuwa hard kumsikiza. Hata ndio maana sana nilikuwa nataka nikuulize, ukisikiza jana Ruto, ulisikiza pata alikuwa anaongea kuhusu Ndindi Nyoro? Wewe ulisikia aje? Juu mi Dende mimi
Hiyo part ya kumenta niliona ikiwa uongo.
ati talented young man.
Yeah, hiyo part ya kumenta juu mtu mwenye unamenta huwezi mng'oa kwa committee powerful kama hiyo. Because inafanya akuwe super MP. Unajua nika super MP, lazima niko juu ya ma MP wengi, so nikikunyang'anya hiyo position na kumentaje?
But unajua saa kwanza yeye alikuja akasema kama tuseme hiyo ilikuwa uongo. Mpaka ya Gachagua si alikuja akajitetea akasema sio yeye ndiye alimchuja.
Aliyekala manze ma MP wa Central na wahurumia. Unajua Gachagua ashawaamulia wo.
Hawa ataenda kuona
Na Ruto naye ashawaru.
Na Ruto amewaruka bana.
Ruto ukisikia jamaa anasema si mimi ni wabunge wali.
Ati hiyo swali ni swali litajibiwa na watu wengi. Unajua mpaka nilikuwa nasikiza hiyo video mpaka nikapause nijiulize, huyu jamaa amejibu aje hiyo swali?
Ameji ni kutoka, ametoka hiyo story.
Ati mimi hakuna mahali niliweka signature yangu kwa kusema Gachagua ende nyumbani.
Bas. Bas.
Na
Au sasa ni kama wale majamaa uiba. Anakutuma, jemo enda. And then ukibambwa, ukijaribu kusema huyu ndio amenituma, anakuru, na unajua uko mbele ya makarao.
Hiyo si yule jamaa mnashikwa naye hata mkiiba na anasafisha rada ni wewe ulikuwa umemtuma. Na sasa hizo mradi ni yake.
Hiyo kitu ilifanya nikaogopa Ruto mbaya. Vile alisema ati hao majamaa walikuwa solo ma MP. Ilifanya nikamuingizia.
Sasa
Jamaa anaweza geuka hiyo design, si jamaa mpoa.
unajua Sami kama kuna mahali alinishtua saa penye aliwageuka. Alisema ati wakati nilianza, wakati ati aliingia, okay, hata tuanze huko hata ni mbali. Ati how alikam kumchagua. Ati walikuwa wamekaanga mahali wakifanyanga meeting, akaambianga ma MPs wa Mlima wampatie mtu mmoja, wakadiscuss, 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 wakashindwa. Wakamleteanga nani Gachagua, akakataa.
Gachagua.
Wakaendanga sawa wakafanyanga election. Kindiki akawin na 27, huyu mwingine akapata 5.
27 votes, 5, mwingine 5, yeah.
Sasa ati vile aliletewa hawa say, vile aliletewa Kindiki kama namba 1 akaanza kuona ai, ati Kindiki ni kijana mdogo, ati akina Kimani Ichung'wah pia. Yaani yeye alisema ati hakuchagua hata Gachagua juu ya merit. Ati alimchagua because miaka yao inaenda kutoshana. Ndio useme sasa president mwenye anaweza reason hivyo ati acha nichukue juu tunatoshana, nisichukue juu ya merit.
Hiyo first of all kwanza ni kata. Hiyo first of all ni kata. Because ile kitu ukiangalia ile kitu yenye Gachagua alikuwa anadu hiyo time ya campaign. Unajua pia lazima tuangalie action na tuangalie maneno zile huyu jamaa anasema. Ile kazi yenye Gachagua alikuwa anadu time ya campaign ilikuwa ni kunyorosha Uhunye.
Anasema mbaya.
Unaona? Ilikuwa ni kunyorosha Uhunye. Na Uhunye ndiye alikuwa enemy number 1 wa Ruto.
Wewe Ruto.
Because Uhunye alikuwa anataka rival wake afanye nini?
Awin Rao.
Awin. So yeye ndiye alikuwa enemy namba moja. Na huyu enemy namba moja ukitaka kumfight unatafuta mtu mwenye anamjua. Gachagua amefanyia Uhuru Alikuwa PA wake miaka mingi kutoka Uhuru, anamjua inside out.
Mbaya. Anamjua inside out.
So alienda akatafuta nyundo ya kuchapa Eh?
Si mpaka Gachagua alikuwa anasema, lakini unajua Gachagua kipiganeni kama kucheza na mtu kwa matope.
Si ndio? Of course unajua yeye siasa zake ni hizo za kiyo kidesign.
Gachagua kwanza alikuwa anasema ngati alitoanga unye na huko mtaani bana.
Gachagua sasa ali nini, alikuwa anataka kuonyesha sana. So ile kitu nilikuwa najaribu kusema ni ati hiyo story ya ati nilichakua Gachagua by mistake.
Aha. By mistake ni mimi ni uongo.
Hiyo ni uongo because alikuwa adui yake alikuwa Uhuru na Gachagua anajua Uhuru ndani na nje. Na amefanyia Uhuru kazi, in fact sio Uhuru peke yake, amefanyia the Kenyatta family wera. Hao hata ndio wamemjenga akakuwa ule mtu yu. So ukitaka kupiga Ruto ni jamaa mwenyewe, ni jamaa roho yake si poa because anachukua rafiki yako ndiye unajua jamaa mwenye anachukua rafiki yako ndiye akuchape.
Akuchapanishe. Na nikuulize, mtu kama Ruto akichukua Gachagua, kwani hakuwa anaona ile vita yenye amepigana huko mpaka mimi naweza kuwa ni mimi anapiga?
Eh?
Juu vitu unajua ndio tu Gachagua anampiga.
Hmm? Oh, of course.
Ile vita ya kutoana suruali, ile ya kucheza kwa matope.
Ah, ya. Sasa Gachagua sasa hizo siasa anazijua vibaya.
Hizo ndio najua.
Hizo ndio siasa zilifanya nini majamaa wakachukia Uhunye. Because manzi alikuwa anatoa zingine mpaka kuna time nilisikia akisema Uhuru Kenyatta, unajua baba yako aliua. Nikashindwa hizi ni gani tena? Hizi ni gani tena anatoa? Unajua zile za mbuyu kama ashagenya.
Hizo mwambia yeye cheza chini.
Wacha mbuyu atulie.
Sasa Gachagua yeye hajui hizo. Gachagua sina kwanga ni kuguzia guzia kama anasonga. Lakini sasa ukiangalia kama jana vile Ruto alikuwa anabonga, kwanza ile part ya 10 billion, hiyo unaichukuaje?
Ah, hiyo 10 billion hiyo ni kata. Hiyo 10 billion hiyo unajua kila kitu hapo.
Ati Gachagua alimuitisha 10 billion ndio.
Mimi naiangalia na
Aha. Aha.
Gachagua alimuitisha 10 billion ndio asikuwe one term president, si ndio?
Aha.
But sasa wacha tuangalie action. The same way tu nakwambia, let's go back to the action. Gachagua akiwa deputy president, wewe ulikuwa unaona huyo jamaa ana behave aje? Ulikuwa unaona ni kama ni jamaa ati anaweza kuwa anatishia Ruto kweli?
Hapana, hata Gachagua hakuwa anakaa presidential.
Eh? Eh?
Gachagua bora tu amepata zake za kwenda kushonesha suti. Like yeye Gachagua hata hakuwa na mambo.
Eh. In fact alikuwa na defend Ruto than hata Kimani Ichung'wah. Unajua hivyo?
Mbaya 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 mbaya.
Unajua alikuwa na defend Ruto kuliko Kimani Ichung'wah. Alikuwa na defend Ruto kuliko mpaka akina Duale.
Hata si walikuwa wanashindanga pamoja. Hata more than vile anashinda na Kindiki.
Ah, nakumbuka kwanza kuna siku alitoa "Me and Ruto are joined by the hip." Mpaka watu wakawambia
Hizo ni zile siku za mitego.
wakawambia buda, hiyo hip tunataka, unajua siku hizi kuna ugei, tunataka kujua.
Na Ruto pia by this unajua ana support hiyo shughuli.
Alafu alitoaga hiyo, hukusikiaga hiyo? Mpaka watu walimwambia alisema "Me and William Ruto are joined by the hip.
We are co-joined by the hip.
You will never separate us."
Hips. Hiyo ilikuwa ile time watu walianza kumtishia mambo za maandamano, za nini kumchuja.
Yeah, hii ilikuwa ile time yenye unajua vile waliingia na notion ya Rao anataka kuingia kwa serikali vile so Gachagua ndiye akaanza, "Wewe mzee, usifikirie sisi ni Uhuru."
Mitego zikaekwa. Tunakuonea 18.
Alikuwa anatoa za ovyo.
Sisi ni Mau Mau.
Ah, huyo jamaa alikuwa na defend.
Mbaya.
Siwezi nikaamini story ya 10 billion because hata hiyo story ya shareholder yeye ndiye alijichomea.
Sababu jana
Unajua alitoa hizo story sema si ni shareholder kwa hii serikali.
Si ni shareholder hapa.
Kwa hii serikali.
Wajua mabazenga bana walikuwa wanaambiana wana vote na suti, lakini ukiangalia Uhuru, nani Ruto jana mpaka alikuwa anacheka like Ruto hata ni kama hakuwa anataka kuulizwa maswali. Sijui kama uli notice.
Nilinotice na alikuwa na madharau na alikuwa na kiburi na alikuwa na kaigo.
Mbaya.
Ukimuuliza swali ya imbambi, nilikuwa nacheki nikaa usiona wale majamani kaa na kujibu tu juu kuna kamera, but otherwise wewe ni fala, hatuwezi ongea.
But otherwise like
Nilikuwa naona hiyo attitude ilikuwa inajitokeza tu, anajaribu kuificha, kujifanya humble.
Juu jamaa alikataa maswali, anasema ati siku mpaka kuna mahali aliambia hao majournalist ati mimi hiyo kazi wacha ndafanya vile mimi najua. Alafu sasa wewe kama utawahi pata fursa, wewe utaifanya vile wewe unajua.
Yeah.
Sasa imagine akishasema hivyo huyo na huyo ni president.
Sasa hiyo ni ile design anaonyeshana kifua. Unajua Ruto hajakuja Mount Kenya kutafuta kura. Hiyo ndio kitu watu wamesahau. Unajua this is politics.
Amekuja Mount Kenya kifua.
Amekuja tu ile kuoneshana hakuna mahali siwezi. Hiyo peke yake ndio imemleta because usisahau Gachagua alikuwa anapiga siasa za usikanyage hii.
Hata ndio. Sasa
Alikuwa anapiga hizo siasa hata ile time alikuwa Meru. Alikuwa anasema huyu jamaa kuja manzi atolewe siaka. Si ati nini.
si kwanza ni ile time ya Martha Koome.
Alikuwa anasema huyu jamaa kikamizi area mtoeni siaka.
Hadi mimi sasa ndo nilikuwa nasema, saizi unaona vile amekuja saizi huku Mount Kenya. Ataenda akayadi ya kuje Mount Kenya labda next year huko September. Saa kazi yake itakuanga kurify hii mara moja.
Yes.
Waliniambia siwezi enda kila mahali, nikaenda huko hawakukuja.
Bas. That is the reason. Si nilikwambia that is the reason why anaenda.
Otherwise hakuna kitu kingine imemleta.
Hakuna kitu kingine nampeleka huko ni kuwapaka tu matope.
Juu sasa Ruto
Ile sasa hao watu wote si ungekuja uwatoe hapo. Na unajua ni majamaa amelipa. Alafu unajua pia, unajua watu usahau VIP Watu Ocha, unajua Ocha si Nairobi. Unajua Nairobi, si unachiki Nairobi Ruto alienda 3 days akaacha. Because huku si kama Mushadha. Huku sisi hatuna haja na kuona president.
Mshahara hata
Anaweza kuwa hapa nje.
huko hata wiki 2 ataenda.
Anaenda hata wiki, hakuna msee anashughulika naye. Lakini sasa zile maeria, usisahau manze watu wa fascinated na VIP, viongozi.
Kukamkumcheki. Hata MP.
Unapataga tu hata jamaa tu wako tu hapo, yani hata amini ni huyu jamaa. Hebu zoom in hizo vitu. Utaona ni mshangao ndio.
Wewe uchekingi hadi ushagua na kuanga zile za kule ndio kwa mbunge kule. Na huko na huko wanajuanga kule ni kwa mbunge, hata waletangi mbwembe hapo.
Kule. Kule ni kwa mkubwa.
Huko ni kwa VVIP.
Huko ni kwa VVIP.
Huko kule ni kwa MC chief basi, huko pale ni kwa chief.
Huko ni kwa chief, pale ni kwa chief. Azini hizo ni maeria, akienda atapata umati. Usitutishe na vitu kama hizo. So hiyo ni kitu atakuwa anatumia na watu wa mlima wakuwe ready. In the next like 3-4 months.
But unajua
Ruto atakuwa, walikuwa wanasema siwezi enda.
Atakuwa anachapanisha kwa region ile mbaya.
Aja, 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 aja. Gachagua akisema anything. Si nilikuwa huko, si angeniambia nikiwa huko. Sasa atatumia hiyo.
Sasa yule jamaa alingoja nikaenda ndio ananiambia.
Bas, atatumia hiyo because you remember, time ya maandamano alifanya the same thing. Wase walikuwa wataki story zake kwa X. So akatafuta njia.
Vile atakuja huku.
Wewe si unakumbuka vile alicheza cheza romantics zake? Akacheza cheza njia mpaka akaingia kwa ka live. So vile aliingia akafanya mambo yake, si unajua Ruto ni ule ule.
Noma.
Tuko na SHA, mradi ya serikali, tuko na 1 billion, anakujaga na mafiga sijui ametoa.
Let me tell you my friend,
So kutokana na hapo, unakumbuka vile alianza kutusi watu kwa mtandao? Ukumbuki hiyo time?
Nakumbuka.
Si nilienda huko kwa mtandao. Walikuwa wanasema sitaingia. Huyu jamaa.
Nikaenda kwa ile ex wakatoroka.
Wakatoa basi hiyo kwa hiyo ndio kitu alisema.
Alisema wakatoroka. Sasa ujue mpaka saa watu wa Mount Kenya itakuwa tu ni the same. Kwanza sasa unajua akina Sudi wako kwa hiyo trip by the.
Niliona Kimani Ichung'wah.
Nimeona Kabogo mahali.
Kabogo lazima. Ibuda si ameandikwa wera juzi. Ai, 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 wewe utakuwa umeandikwa wera juzi na huko.
Na utokei kwa mkubwa.
Wewe ndio unapigwa mawe. Nyinyi kwanza ndio mnawekwa frontline. Unaambiwa rais kabla aingie, make sure kwanza umechajwa.
Umecharge sasa ndio rais akiingia ni kumaliza.
Sasa nyinyi mnaanza Ruto, Ruto. Yaani akina Kabogo ndio wanafanya hiyo kazi ya kuhype.
Ya kuchaja raia.
Si unajua kama hype man in an event. Kabla ya artist, main artist aingie lazima kati yes.
Curtain raisers. Tuseme sasa kina Kabogo ni curtain raisers.
Au ni curtain raisers.
Lakini Kabogo ana raise mpaka hairline ana curtain raisers Mount Kenya na akina Kimani Ichung'wah.
Ai, ai, ai. Lakini Kimani Ichung'wah.
Bana.
So kwa hiyo interview kuna kitu kingine ulinotice? Hiyo niliona hiyo 10 billion. The other thing nilinotice ni
Kidogo kuna part nilinotice ya vita na watu wadogo. Sasa tuseme mtu kama Gachagua anaweza kuwa anauliza nini Itumbi
Hiyo saa ni politics. Hiyo Unajua Gachagua alianza kulia hiyo story.
na Faruk. Aha.
Wacha niseme before atolewe. Alikuwa amesema kuna majamaa wanamkosea
Oh, bedha alikuwa anasema hivyo kila time. Majamaa wako karibu na rais.
sio hajaanza ile time alimpichiwa. Unajua pia Ruto ukitaka kujua ni muongo, anything anasema look back. Utapata action hazipelekani na ile kitu anasema.
Alianza kitambo.
Alikuwa amecomplain Gachagua akasema kuna mamjamaa, kutaja majina lakini anasema kuna mamjamaa wadogo wa rais wananikosea heshima sana.
Sioni akina Sudi akina Faruk. Mtu ya start 6.
Nakumbuka kwanza alikuwa kwa church. Akasema wewe mkae mkijua mimi ni mtu nimechaguliwa.
Nimechaguliwa na kura milioni 7.1.
Yes, so ni kitu alikuwa ameanza kuguzia, na Ruto angekuwa ni muungwana, angeiaddress hiyo time, sio saa hii.
Ange. Sasa yeye ananga shughuli juu unajua saizi kama kuna kitu amefanya, ameenda ushiona umepata mahali moto ikizima alafu unaimwagilia mafuta ya taa.
Yes.
Inakuwa moto. Juu sasa saizi yeye na Gachagua wameanza on a clean slate. Juu sasa ujue Gachagua hata hajai deal na Ruto. Imekwanga na deal tu na yeye juu. Juu jue sasa saizi Gachagua on Sunday hata atashindwa jibu gani, aache gani.
Atajibu zote. Atajibu zote zote. Unajua Gachagua ni kitu tunasema kryptonite. Unajua kryptonite kwa Superman. Huyo tu inaweza maliza nini? Superman. So Gachagua tu ndio anaweza maliza nani? Ruto. Hakuna mtu mwingine.
Na tukisemanga
Yeye ndio walichaguliwa na yeye ndiye anaweza sema hiyo sio manifesto ye.
hiyo si yetu.
Because wali campaign na yeye the same same. So Ruto anamuingizia, unaona? Anamuingizia sababu anything Gachagua anasema for some reason tunamwamini. Unajua tunaangalia tunaona walikuwa maarifu. Walikuwa maarifu.
Na ule uko sure ni mbaya.
Na uko sure Ruto si mtu mzuri because umesikia zile vitu amefanyia fanyia mamraia. Si unaona yeye alifanyia pia Muturi. Si unacheki anafanyia mamraia, imemfanyia kazi.
Na kwanza Muturi sasa
Oh, Muturi vile alitolewa siaka mzee hata mtoi akakidnapiwa. Unajua alifanyia vitu zingine mpaka unashindwa.
jana niliulizwa mambo za Muturi.
Hizi ni
Akaanza kusema ati Muturi alijifuta mboka. Ati Muturi alikuwa incompetent. Sasa unajuanga Muturi before ende akuwe speaker alikuwa magistrate. Akakuja sasa akakuwa speaker, then sasa akatoka speaker, akachaguliwa AG.
Kwa AG. Yes.
Sasa Ruto alikuwa anasema ati akimchagua kuwe Attorney General, ati Justin Muturi alikuja akamwambia, "Hey, mazee usikii mboka ni ngori, like ni ngumu, mimi siwezi nikaifanya," lakini akamwambia sasa ukiwa incompetent hapa kwa AG unaweza kuwa competent place ingine. Si akampeleka saa kwa public service. Kumbe saa vile alifika public service yeye pia hataki kazi. But pia nimekuwa nikicheki story za watu wakisema hao wanaweza kuwa wamepandwa, tuseme Justin Muturi na Ndindi Nyoro. Juu hata unajua ukiangalia vizuri wakati yenye Justin Muturi alitolewa kwa kazi, MP wake mwenye amesimama chama na mwenye amesimama kiti na chama yake hiyo Democratic Party, Geoffrey, saizi hiyo ndio ali interchange.
Ah, Ruku.
Unajua kwa hivyo atapiga by election. Hiyo by election by the way unaona kama itagauge hiyo mtaa sana,
Ah, hiyo lazima itagauge hiyo mtaa.
na inafaa ifanywe after how long hivi?
Sasa unajua hizo story za IEBC sijui zimefika wapi. But si unajua IEBC ndio wafanya uchaguzi. So hao ndio watapatiana madere.
Oh, so mpaka IEBC ikuje.
IEBC wana declare vacant, wakideclare vacant inakaa few months.
I think ni tatu.
Majamaa wanapatiana majina, unajua kama wanataka kurun.
Watu wanaanza campaign upya.
And then saa campaign period, mnapatiwa campaign period, mnapiga shughuli. So huyo Ruku, mi unajua hakunibamba. Hakunibamba. Unajua mi ukiniuliza kivyangu mi naona ni kama kumaliza huo Muturi kisiasa.
In what way? Kukuchukua hiyo kiti.
Because Muturi na Wetangula. Wacha nipatie an example na Wetangula wako same. Wetangula unajua pia ana wabunge wengi.
Na Muturi mwenyewe ni mwanasiasa kweli?
Si majamaa eh? Muturi mwenyewe ni mwanasiasa na ni mwanachama, chairman wa DP.
Bedheju ako na chama yake, na chama.
Ako na chama ya DP na iko na 1 MP. So by Ruto kunominate huyu jamaa alimmaliza kisiasa.
Huyo Ruku sasa hii haina. Oh.
Because it means sasa Muturi chama yake haina even one representation kwa so kama huyu jamaa ako na Ruto na Ruto amembuy, so it means amemmaliza politically.
Haina mtu. Na nikuulize.
Yani hiyo ndio kumalizwa kisiasa. Kumalizwa kabisa because Muturi nao lazima afight tena. Hakuna mtu utaka kutolewa, mtu asikudanganye.
Na ndio kuwesi.
ODM haiwezi taka ati utoe member wao, unaona, ati umnominate because hamtaki kufanya uchaguzi tena because unajua chama litaaibika. For example sasa UDA win. Si watu watasema UDA imetoa DP. Hivyo ndio utaboe, ndio utabaki na aibu. So mimi naona hiyo alifanyia Muturi madharau na ilikuwa ni kummaliza kisiasa. Na huyo Ruku asiposimama, anasema si huyo Ruku. Au huyo jamaa mwenye anasimama saa hii huko asiposimama na DP na ashinde, then tutajua nia ya Ruto ilikuwa mbaya kwa huyu jamaa.
Na Geoffrey mwenyewe anaweza simama, si Geoffrey.
Azizi Geoffrey alikuwa mnani?
Justin.
Justin Muturi. Unajua anaweza but sio ni kama anaweza jirudisha chini hivyo.
Huko si ni chini mbali sana.
Huko ni kujirudisha kutoka chairman wazee, ai, alafu uende kupigana.
Atafute vile kutoka speaker tena urudi kwa bunge.
Ai, sidhani kama anaweza jirudisha hivyo. Huyo ni bazenga ameheshimika. And then usisahau pia wale majamaa wa huko kwao. Ile time ya kidnapping manzee waliona anafightiwa. Unajua Ruto hata ajiteteaje? Wewe mtu atakidnapaje mtoi wako na anakuandika kazi? Wewe unaona eh?
We kwani au
Juu hiyo ndio tulifanya tukajua yenyewe anachukia huyu mjamaa. Because kwani mtoi wako, unajua mtoi wake hatujajua, wewe ulijua huyu mtoi kitu alidu.
juu mjamaa.
Mimi sijui alikidnapiwa kwa nini.
Si ilikuwa tu kumhangaisha tu.
Ilikuwa nikaa kumtishia.
Pengine Ruto alikuwa anataka ku get rid of huyu jamaa mapema na alipata ile sympathy alikuwa anasaka.
Ah, zi.
Yeah. Justin Muturi hajaipata.
Justin Muturi. Si ati alikuwa anasaka sympathy, yeye alikuwa anapatiana tu his side of the story.
Akiresign si mimi nadhani alikuwa anatafuta sympathy hii yenye resign.
Eh? Ah, zi. Yeye alikuwa anapeana his side of the story because unajua ikikuja kwa familia baba.
Juu si alikuwa anajibu mpaka maswali za mbona huwezi resign anasema.
Hapana, mi hiyo familia mi najua hapo lazima aliguzwa kidonda. Buda, familia si mchezo bana.
Tena wana
Mtoie kaya magizani mzee, ai hapo hata eh?
na wewe unajua vile huko kukienda mnapanga hizo vitu kwa cabinet, mnajua vile.
Na yeye mwenyewe anajua ni watu hata uwaga wana mada watu. Mtu anatokea kama amededi sijui River Yala, unajua hizo area. So lazima ilimuingizia kidogo. And then pia ni kama ili disclose tactics za Ruto za kudeal na majamaa. Juu ukiona mtu ana kidnap mtoi wako, huyu ni jamaa anaweza hata kuua, unajua hivyo?
Mbaya, msiweza songa na mtu wako, sioni mtu ashakuchukua part yako kidogo.
Uliza tu mtu yote mwenye ashai lose family member, usikie ati bro hapatikani, ako missing. Watu wana stress bro.
Aya, kuna mahali hapo nimesikia umetaja River Yala. Sijui turuke story nyingine kidogo tu mbio mbio.
Ah, turuke story nyingine.
Aya, Matiang'i Maraga. Nimekuwa nikicheki Matiang'i na Maraga wanapelekana mbio. Huyu anataka kuwa rais na huyu mwingine pia anataka kuwa rais, lakini hapa katikati kuna Onyonka. Wewe kwanza saizi Rapcha unaweza votia nani katikati ya hawa watu wawili?
Ah, mi Maraga. Matiang'i jo waga simtrust mzee.
Mbona umtrust bana na education alipiga kazi?
Simtrust sababu ni project ya Unye. Alafu hajawahi kuwa politician. Yeye amekuwa tu mfanyikazi. So hatujui atakuwa mwanasiasa wa aina gani.
Si atakuwa mwanasiasa wa kufanya kazi.
Unajua siasa labda atatumia do kwa kampeni aone pia mimi nafaa kuiba nirudishe pe. Hajai kuwa mwanasiasa. Unajua mwanasiasa ni mtu amesimama akachaguli.
Ay, lakini
Matiang'i hajai chaguliwa. Matiang'i hajai kuwa member of a party, tunajua yeye ni mtu wa hii chama. Ati amekuja ameshikilia position kama Sifuna. So mi Matiang'i siwezi mtrust hata kidogo. Because unajua Maraga amekuwa high power, high pressure position, unajua.
Hata amekuwa president wa ARM.
Amekuwa kwa judiciary. So Maraga, mi ninaweza nikamchagua. Blunder moja ya Maraga ni eti pia hajai kuwa pia mwanasiasa.
Aya, na mimi niko na swali. Unajua kuna history inasemekana pia. Si wewe umesema huu Matiang'i ni project ya Uhuru? Si kuna story ati Matiang'i Maraga ni project ya Ruto. Unacheki? So ati amekuja ndio akapche, a counter apige Matiang'i counter. Juu saizi uko nako Kisii ukiwauliza wako game na Matiang'i, like Matiang'i all the way.
Lazima wakuwe game. Unajua lazima uangalie the Kisii community mzee. The Kisii community buda, unajua hawajakuwa na very many presidential candidates. Unajua pia
Na najua mpaka Morara ni wa hiyo pande. Morara.
Hii ni time yao. Kila mtu ni strong. Kisii sasa iko na watu strong, iko na Morara, iko na Maraga, iko na huyo mwingine Matiang'i. As in mpaka yeye Arati.
Arati, Arati.
Unajua sasa wako na rundo. Unajua ni kama World Cup. Sasa ile unaangaliaga team iko na mastaa karibu wote.
Hadi akina Osoro.
Unajua unaangalia Belgium iko na mastaa. Ama De Bruyne, unajua unaanza kuona ni kama time yao, unajua.
De Bruyne, Tielemans.
So Kisii sasa hii uchaguzi na kama wako yani wako spoiled for choice.
Na nikuulize sasa, hawa watu wa Kisii, ni gani rahisi katikati ya wote washikane wakuje na wakiweza shikana wanaweza toa nani?
Maraga. Shida ni ati Maraga ni straightforward na wanasiasa wapendi mtu straightforward. Because unajua wanataka kukula. Si unajua wanasiasa pia ni wale wale. Wanataka kukula. So ukiwa straightforward pia wataangalia waone, Jemo manzi atatufungia maloophole mba.
Mbaya. Juu Maraga naye anaweza zifunga.
Maraga je anakaa joko hata kupiga watu vibare.
So nakumbuka vile nani Uhunye alijam na yeye ile siku alinalify akasema turudi tena kwa election.
Ai. Na so cheki vile aliambia unye. Wewe do vile utadu brother. Sheria ni sheria. So ni jamaa, ni jamaa.
Wanga mbaya. Na hiyo siku kwanza Uhunye ni kali amepiga mavikombe kadhaa.
Unye alikuwa mpiga makap zingine mpaka anamtishia, anamwambia wewe, mpaka alikuwa anainua kidole. Anamwambia wewe, we shall revisit wewe.
Utajajua. Kwanza alisema we shall revisit.
Alimwambia Maraga naye akamwambia buda, ni nini?
Sasa
Mbona tunaleta vitisho kwa
Bana Maraga akikuwa president inaweza kuwa rahisi.
Maraga ule mtu mwenye atabadilisha Kenya ni ule mtu mwenye atakuwa amejitolea kuenda one term.
One term.
Si ati two terms, ule president atabadilisha hii Kenya. Ni ule unaingia buda, unaanza na police force.
One term.
Unafyeka buda mpaka watu wanalala kamiti, watu kaa mbao. Unaingia wale majamaa waliiba do. Kina Murkomen na Sudi. Majamaa wanaingia kamiti design, kamiti na kuwa na mapolitician kama mbao. Alafu sasa unaambia Wakenya, mimi kazi yangu mkitaka kunitoa.
Imeisha. Mwito. Hawezi kutoa. Watasema sasa ukaekae hapo hivyo ndio
Lakini wanasiasa watafanya utolewe mzee. Utapigwa hoja ionekana.
sasa ukiongelelea ngao, kuna story fulani nilikuwa nimecheki ya Babu Owino. Babu Owino kuna vitu kadhaa zenye nilimsikiza akibonga, alikuwa anabonga na watu wa Citizen Digital. Mpaka nilikuanga huyu jamaa si apatiwe tu chance. Lakini sasa nikiangalia watu wanasema ile wa iko Kanairo ni wengine juani.
Ai.
Ati sasa unasikia alikuwa anasemaje, for example, ati hizi magabages zi kuanga tao ama huko Dandora, ati anasema kuna vile zinaweza provide power or rather zinaweza produce power, ati zinaenda zinachomwa, zinatoa hii, inatoa, inazungusha energy, inazungusha turbines nini.
Ai. Yeah. Definitely. Yeah.
So ukisikiza mtu kama huyo akibonga kitu kama tao, anasema kukinyesha dakika 5 kuna kale Nairobi inaletewa ma inlets kutoka kwa ma highway. So ukimsikiza akibonga ni mtu mwenyewe ase unajua ni wase wanajua ngori. Aya, kama pia kuna part nilisikia amesema ati kikam kwa shughuli za maji Kanairo, ati on average unatumianga maji yanatoshanaje daily, Rapcha?
Tuseme like 10 liters hivi.
So Babu Owino saa hata alikuwa amekupiga mbao aseme kila mtu Kanairo anatumianga 20, alisema 60 liters per day. Unanipata? Na anasema that Kanairo usiku kuna watu 5 million, mchana kuna watu 8M. So kuna wale wanarudi mshahara.
Yeah.
Sasa ati hiyo 60 liters kila msee na usiku kuna watu 5M, hiyo si ni 300 million liters. But sasa Kanairo kuna ingizangwa 546 million liters kila siku. So ako zile za mpaka anajua kuna macartels wanafunga maji, wanafunga mapipes fulani maji ndio ziuzwe, kuna zingine pipes ni za kitambo.
Yeah.
Yaani ukisikiza msee kama Babu Owino akibonga, uko zile za unajua huyu ni mtu anajua zile mashida zenye tuko nazo kama watu wa Kanairo. Basi sasa swali ni akiingia hapo
Sasa unajua pia Ruto alikuwa anajua mashida zetu. Unajua shida hawa watu wanajuaga mashida zetu. Si ati hawajui manzee. Wanajua mashida zetu, ni kusolve ndio hawataki. Juu hata Ruto mimi manzee 2021 nilikuwa namsikiza naona huyu jamaa.
Ana articulate. Unajua vile Gachagua alikuwa anasema, alikuwa anataja barabara.
Watu wanasema
Sasa mimi ndio huyo
Unasikia maendeleo wanasema
Mimi ndio nilikuwa nasema buda alikuwa asikia yani anatoa yani line up ya zile vitu anaweza do mzee. And then unajua bado hiyo time kutuingiza box ilikuwa one time because kuna kanarrative alikuwa anatumia. Alikuwa anasema Uhuru ni mlevi. Yeye ndiye amekuwa akifanya hiyo kazi yo.
Akifanya hiyo kazi.
Sawa sawa wakisikia hivyo wanasema ai, Uhuru hakuna kitu amekuwa akifanya.
Watu walikuwa wamekasirika. Yaani Uhuru watu hapana usiniambie kuhusu Uhuru wewe.
Watu wanasema hapana, Uhuru ni kazi gani anafanya? Huyo anaamkianga ba Ruto. Sasa vile ameingia pale ndo nimejua huyu jamaa ndio Uhuru ndiye alikuwa anapiga wera.
Si afadhali unajua unye alikuwa tu ushiendanga kwa ofisi. Ofisi yenye unapata boss ni mlevi, lakini kutoka kwa shingo kwenda chini watu wako kazi. Unacheki. Sasa Ruto na yeye ni opposite. Juu sasa yeye ndio mwenye ako drunk with power. Unacheki huyu mwingine Mbaya juu unacheki huyu mwingine sasa yeye kutoka kwa kichwa yeye akiwa drunk with power apati watu chance ya kufanya kazi.
Ako na Bible mkononi. Ako na Bible mkononi.
Sasa nakumbuka mpaka kuna siku ameambia ma CS ati mimi ninajua ministry yenu kila kitu nini nyinyi mbona nyinyi amjui.
Yeah.
Sasa ni kama sasa Rapcha nikupe kazi alafu nikwambia ati hiyo kazi yako najua vile unafaa kuwa unafanya na wewe mwenyewe haujui. So anytime mwenye mimi najua mingi kukuliko kuna shida mahali kwa ministry.
Sasa unaona yeye alikuwa anajichocha, lakini kama anajua mengi mbona alipatia watu hawawezi kazi kama akina Muturi? Wewe ukishasema mtu hawezi kazi, watu sasa wanakuja back to wewe mbona hukujua huyu jamaa hajui kazi kama unakuwa garada?
Sio
Juu unafaa kujua ma professional kama wewe ni mtu uko rada.
alikuwa anasema ati vile alipatia kina Justin Muturi kazi, alikuwa anaangalia balance ya ubeshte na pia balance ya
Hizo ni mauongo. Huyu ni jamaa wa kata. But tuingie kwa story ya Murkomen. Ulicheki vile aliambia majenzi manze, Gen Z manze, mmekosa adabu buda, mko mpaka na mental issues, nyinyi ni mafiatuka.
Murkomen.
Mpaka kubishana na vijana wadogo ni kama kubishana na machizi.
Yes ni chizi.
Hey, buda jo, majenzi unajua TikTok ndio kuna chemkaga.
Juu kwanza mpaka kuna mahali alinishtua, nilisikia Murkomen amesema ati anaenda anatafuta yule youth ameona akiongea mbaya, wakipatana yeye anapata kumbe ni kijana hata hawezi mfanyia kitu, ametumia miadarati nini, like miadarati zishamfanyia ile kazi yenye Murkomen alikuwa anataka kumfanyia. Nikakaa nikashangaa, kwani we Murkomen unaendea watu ama namna gani?
Si ndio, hao ni mamwere. Unajua hao ni viongozi wenyewe. First of all, ukisikia mtu anaongea hivyo inamaanisha ajui anaongoza nani.
Jumboni useme watu ni machizi.
Ajui, wacha tuanzie ajui anaongoza nani, because statistics zinasema 70% ya Kenya ni youth. So nchi yenye unaongoza ni nchi ya youthful nation.
Youthful nation.
So ukisema vijana wamechizi inamaanisha hata hujui ni nani hujui ni nani unaongoza. Because kama wewe ni unajua wamechizi, ziko wapi hospitali za mental?
Zinafaa zikue.
Because sasa hujui basi wamefia tu, ni kuenjoy unawaenjoy. Sababu huwezi tuambia ati mavijana manzee ni vichwa ngumu, sijui wamefia tu, na huwapatii opportunity za kufanya kazi, na pia bado hiyo mental health. Hospitali ni ngapi mzee? Unajua watu waga wana stigma ya kwenda Mathare. Si unajua Mathare unafaa kwenda ukiwa na hizo issues.
Mathare ni kunoma.
Ukiwa na mawazo mingi. Unajua kwanza huko wana as in wanakuchekigi tu.
Ushi endanga Mathare?
Mimi nilikuwa napitiaga. Because kitambo tukiwa wadogo ilikuwa ungepitia katikati ya hosi. So ilikuwa tunapitia kwa maward, unaona
So majamumu wa cheki first hand.
nimewacheki budo, wacheki jamaa ni kama hata kuwarukia. Nimewacheki first hand, lakini kuna wale wanga wame, unajua hizo dawa wanga very very powerful. So kuna wale ulikuwa unaona wamedungwa, anajaribu kureact lakini dawa
Ametulia tu. Dawa imemzima.
imemzima. So hiyo ndio area unafaa kuenda ukiwa na mental health issues.
Mental.
Hiyo ndio the hospital. Si ati Kenyatta ama wapi.
Na nikuulize, between sisi wengi, sisi mayouths, akisema sisi ni machizi na yeye mmoja, ni nani rahisi kujua nani chizi? Between mtu siende amefia tu juu, sasa utashangaa huyu jamaa.
Si ndio viatu. Ndio viatu.
Na mimi sinadhani kitu moja yenye inaangalianga hapo hivyo ndio upatiwe hizo viti na kuanga sane, lazima ukuwe sane ama
Lazima ukuwe sane, lazima ukuwe uko sane baba. Na unajua huyu jamaa kwanza ni mtu mwenye, first of all, aliingianga. Mimi unajua Murkomen mumchukulia ni kama mtu amefia tu. Juu muangalianga action zake. First of all ni jamaa ali grow up Marakwet.
Juu hata ujamaa ukiangalia picha zake za kitambo akaangi kama ako sober.
Sina kwambia yeye, tuangalie kutu kule ametoka na hivi vile anaishi, ame grow up Marakwet. Marakwet buda, kama hujaiona umaskini mzee. Unajua watu husema umaskini.
First hand.
First hand buda, enda hizo area. So itakuwaje umetoka kwa hiyo umaskini and then weakness yako ni mawatch?
Si unaona huyu ni jamaa amefiatu.
So unajua huwa wanasahau, unajua
Nakwambia ni jamaa amefiatu.
wanasahau. Sasa unajua mtu labda amegrow na mashida mpaka ako zile za walai, mimi nao siku itaitana hii.
Hii siku hii itaitana walai.
Siku itaitana hii.
Ndakuwa natumia milioni 1 per day.
Pade, na unajua sasa wako na uwezo juu ni pesa kidogo.
Jamaa anatuambia ati belt ya kitu kama 50 100K.
Sasa
Ati wewe huwezi kuwa nayo, unashinda huyu jamaa ana chizi ni.
So ulisikia akisema ati I have a weakness for the finer things in life.
Sasa hii ndio nakwambia, na ukicheki kule ametoka kuna kaaje.
So ndio chizi.
Because ule mtu anafaa kuona weakness na finer things in life ni Uhuru.
Unye.
Sababu huyo ni kijana aligrow, alizaliwa State House. Wacha tuanzie hapo. Unajua amegrow up State House. Unajua huyo jamaa aligrow up, ni kurudi tu alirudi.
So hapo ndio mama ngine alichapanishwa.
Ai, of course Buddha. Ni jamaa aligrow up State House. Budake alikuwa Baba Uhuru alidedi Uhuru akiwa 15 years.
15.
15 years, yeah. So by the time budaki anadedi, Uhunye alikuwa sha grow, unajua, ndani ya State House mpaka akakomaa.
Alikuwa shafika place ya kujua babangu ni nani.
Baba yangu na hapa tuko nini? So huyu akituambia I have a weakness in the finer things.
Na unaona penye ametoka. Huyu unashangaa huyu ni nani?
Utamuona manze huyu kijana jo, hata akitupa picha zake za TBT, unajua tu ni vile wenyewe utuchezea chini. Anaweza tupa TBT zingine.
Kama unajua kama Murkomen mpaka wale unajua accent haijaitoka. Accent.
Huyu haiwezi toka. Ule jamaa wacha nikwambie, ule accent haiwezi toka. Ule haiwezi ikatoka because
Kuna watu accent.
unajua kuna majamaa watajam na hii story, lakini wacha niseme tu. Unaona ukiongea lugha ya mama bila kuongea lugha ingine yoyote, hii ni kwa mtu yoyote, Mkikuyu, Mluya, Mjaluo, ukiongea lugha ya mama bila kuongea any other language from the day you were born mpaka the day you were 10 years old, buda wewe ukae ukijua hata ujue kizungu, tutakuwa tunajua kule umetoka.
Si ni kama ile siku nikikuuliza Charles akiwa New Jersey anatusikiza na lugha gani? Na
Anatusikiza definitely ni Kisapere.
Kisapere ana translate kwanza alafu ndiye aweze kuelewa.
Definitely ni Kisapere. Kuna jamaa fulani anakuanga Twitter. Anakuanga ni jamaa, I think amekaa US 20 years. Ukitaka kujua hii kitu nimekwambia 10 years za kwanza za maisha ni very important.
10 years hizo za kuset.
Zina kuset. Huyu jamaa anakuanga na accent nyingine na amekaa sijui ni 20 ama ni 30 years. I am telling you, Ruto is not praying.
Let me tell you.
And then sasa ukicheki vako zake yako US ni vako za githeri, yani hajawahi toka.
So unajua by the way kuna watu wanaendanga US na katu wali change location.
Mimi nakwambia hajawahi change. Mpaka ukicheki mandhari. Ni kama kuna karikopa.
Cabbage nini, terere.
Kama kuna kari, ni kama kuna ka mali.
Wanakuanga hivyo.
Unajua vile ocha ka setting ka ocha. Kuna kuangana ka kitchen fulani ka kifalafala hapa.
Nakupata. Then saa nyumba kubwa.
And then nyumba kubwa, and then pale ni kama kuna mahali pa kuweka sijui ni mahindi ama nini nini. Ka setting kake kanakaanga typical, ni kama unaweza mistake akomora.
Unadhani mtu ako Murang'a kumbe ako Delaware. Ako Colorado.
So hii ya Murkomen, Sudi, Faruk, hiyo accent wako nayo forever.
Hiyo hata Ruto ako nayo.
Hata Ruto wako na hiyo hiyo nayo wako nayo forever.
Ruto
Una watu ni wapi hawajatembea hawa majamaa?
majamaa wameenda. Kwani kwa Ruto kuna ofisi ya visit kweli dunia zote?
Buda hata inchi. Unajua siku hizi hata ni vile Walami wamemfukuza fukuza. Umeona siku hizi hawamuiti.
By the way, siku hizi haendi maraundi sana.
Buda Walami walimwambia kaa kwenyu mzee. Unajua alikuwa anawachomea kama huyu wa Netherlands. Zili trend mpaka kwa bunge huko, ukumbuki?
Alikuwa anaambiwa Netherlands nini?
Si wa Kenya. Si yeye kuambia, ni wa Kenya.
Oh, wanachoma.
Ukumbuki Netherlands mpaka Uking akiambiwa wewe kaa kwenyu.
Oh, vile alikuja juzi nilikuwa nimechikia amekaa.
So mahali popote Ruto anasema anaishia, Wakenya wanaamka na hiyo inchi. Akisema anaenda France, watu wanaanza Macron, you are a thug, what are you telling us?
Oh.
Wakenya wanaamka akina Gaitho.
Lakini wa Kenya bana wanachangamsha ubazenga.
Akina Gaitho.
Ai, akina Gaitho wanakoseshanga huyu jamaa usingizi.
Gaitho anatag mpaka president wa hiyo inchi. We are giving you a warning. Do not engage with.
Don't.
So wewe unaweza karibisha mtu mwenye wananchi.
Na
Unajua pia hawa watu wana lead countries zenye watu wako na ka respect fla. Watu wakisikia watu wanaongea hivyo juu ya rais, wanajua automatically aheshimiwi, aheshimiki kwao.
Aheshimiwi kwa hivyo kwao. Na wataki wewe pia uonekane kwake sawa tena wewe ndio unagongwa na hiyo nchi.
Yeah. Ukumbuki nani huyu jamaa mpaka ilibidi aite mayouth. Ama umesahau? Huyu wa Netherlands.
Uko hivyo place walikuwa State House.
Yeah. Si ilibidi aite mayouth, Kenyan youth.
Hiyo story sikuifuatilia sana.
Huyu king wa Netherlands, wa Holland. Watu walimtusi huko kwao kwa parliament, wakadiscuss, wakasema kama hiyo jani ni ya maana hivyo.
Na
Lakini bado wakakuja, kukuja huku bado matusi ikaongezeka.
wakaita mayouth.
So wakaita mayouth wale walikuwa time ya maandamano. Kama ule dem anaitwa Shakira Wafula, ule dem anaitwa Shakira Wafula, ule alikuwa ameinua nini?
Na mayouth kwani wanakuanga akina nani? Oh.
Yeye nakumbuka alipata backlash sababu watu walikuwa wanasema sasa amenunuliwa mpaka sasa hii. Akisema kitu watu wanaona wanamwambia enda ukakule ya Ruto huko.
Na mbona watu wanakuanga hivyo? Wewe Rapcha saizi Ruto akakuita unaweza kataa kwenda?
Mi naye italingana mzee.
Mimi naye italingana. Unajua kuna vile anaweza kuita kumbe anakutega.
Ah, kukutega, okay, unaweza enda akikuita aje?
Wacha nipatie an example.
Ah.
Unakumbuka ile time walikutana na Uhuru? Alikuwa anachezea Uhuru akili. Na Uhuru imemtake time sana kuelewa. Na Uhuru sasa ni mwanasiasa mwerevu sababu alienda Ichaweri na wakapiga Hizo mapicha vile zilipigwa, Ruto akazishare.
Mapicha.
Ama zikakuwa shared na Itumbi. Unajua Itumbi ni Ruto because hata alikuwa anaongea hapa juu yake. So immediately vile zilikuwa shared, akachukua Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe alikuwa arifu wa nani?
Wa Ruto, au Uhuru, Uhuru.
Wa Uhuru. Na akachukua Kabogo. Na akachukua watu wengine kadhaa, Mamwere Mwere, Kinyanjui, nani nani.
Lakini Ali.
Akawatupa pa. Unaona? Kuwatupa pale alibonga nao chini ya waba. So ikakaa ni kama Uhuru wako ndani ya nini?
By the Uhuru.
Silibidi Unye pia aanze kuambia, nini? Mimi siko na huyu jamaa. Unajua Unye mpaka alianza kueleza watu. Majamaa wako mboka mzee. Sasa Mutahi Kagwe ni mtu serikali yangu iliisha na alikuwa CS. Akipatiwa.
Lakini pia hata ikikwanga mind games, kwani ai, si kuna dots zina connect, mbona aende aone Uhuru tena after hapo ndio? Ami kwange alikuwa amepanga, ikwange alikuwa amepanga kuwachukua kitambo.
Unye alichezewa. Unye alichezewa alichezewa kachafu.
Alichezewa town akiisha very town.
Because kulingana na vile nimesikia akiongeongea, sababu usisahau Unye alingojea the most perfect time ku revenge. Ile time ilikuwa ni ya Trump, alikuwa anataka i trend worldwide ndio watu wajue hayuko na Ruto. Because hiyo ndio time mpaka akina Elon walishare. Ukumbuki hiyo clip walishare? Ile alisema mnalialia nini?
Oh, ile ya USAID. Nilicheki.
Hiyo sasa ndio ilituonesha hayuko na huyu jamaa. Hayuko na huyu jamaa. Alingojea time poa.
Mjifunze kujitegemea.
Alingojea time poa yenye nikiongea ita trend CNN wapi. So hiyo vile ili trend, si tukajijazia wako pamo na tukajijazia Ruto alimchezea shere. Wewe si uko na maarifu?
But
Nikaa mimi nikuje nikutane na wewe and then niambie arifu yako tunakupatia mita 10. Tushachapiana na Jemo. Jemo ukijaribu kuongea, unajua watu huchanganyikiwa mzee. Hutajua kama ni ukweli wameongea ama hawajaongea.
Wajiongea. Wewe unachukua tu do unasonga.
Hawajaongea. So mi Ruto akaniita. Nda take time buda. Inaweza kuwa ni mtego. Inaweza niita tupigwe picha hivi and then nione Itumbi amesema Chizzi podcast given 10 million to push for SHA. Now the guys who are saying about podcast, buda niko pale najaribu kuambia watu sijapewa kitu.
Ai, ai, ai. Hapana. Kwanza wewe ex wanaweza kucancel mbio, unamwambia hapana ni picha tu bana. Lakini si inaweza kuwa fit kama umepatiwa do. Kama imekuja twende nalo. Si Gachagua alisema bora usichanganye na ingine.
Bro, wacha nipatie Wakenya siri. Unajua Wakenya, shida ya Wakenya ni kusikia tu vitu. Pesa ya mwanasiasa kabla uikule, buda, it takes time. Juu wanasiasa hucheza mind games, hawapatianangi pesa. Kuna mwanasiasa mmoja sitamtaja, but ndasema nilimfanyia campaign. Hiyo time nilikuwa boy, nilikuwa Gen Z kawe around 20, early 20s hapo. Tulikuwa tunaenda
Lakini wewe ulikuwa 20 kitambo wewe.
nilikuwa 20 kitambo. Buda, tulikuwa tunapeana pesa sisi wenyewe.
Wewe ndio ulikuwa handlers.
Wewe mimi na wewe na huyu na mwingine, sisi tuko kwa timu ya mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Sisi ndio tunachukua pesa na sisi ndio tunapeana, tunarudishia nani? So wananchi wanafikiria ni wananchi wanagawiwa nini? Pesa.
Pesa.
Na hakuna mtu anagawiwa wewe, si nakwambia wanasiasa ni mind game. So mnasema manzie Jemo utoaga.
Oh.
Yo utoa, hakuna kitu yo utoa mzee. Ni mchezo inachezwa pale hivi. Tunakuja mavijana wote wale wa hiyo area, mavijana kama mbao. Sasa tumepangana. Sasa mimi ndo nimeshika madoo. Si ati do kidogo. Nimeshika kitu kama mita, napatia kila mtu dhao kaa mbili. So unajua hiyo video ikisambaa, nyinyi huko mtaa mtasema huyu ni mtu wa
Ni mtu wa watu. Kwanza watu si wanga wana haya hawa se virahisi.
Definitely, definitely.
Kama saizi Rapcha nikwambie nataka watu source unawapata mbio sana.
Ya. Si unajua tunawaambiaga tu live. Unajua ni mavijana watu tumetoka mtaa moja. Hakuna vile utapewa pesa uende. Utatafutwa buda, utapigwa. Huwezi pewa dhao mbili utoroke nayo. Hiyo pesa yote lazima itarudi. Lakini utalipwa kitu kama 500. Lakini kuna ile inaitwa optics. Tunataka huyu jamaa aonekane ni kama mtu wa watu, unaona?
Wa watu.
Kuna time tulikuwa tunatumwa pia kwa mabaa za keg.
Wewe ndio changamsha watu huko.
Sasa mimi nimetumwa na kitu kama dhao mbili. Hiyo time jag I think ilikuwa ni dhao tatu. Sasa sijui jag inatoka pesa. Si jag, ile kitu mahali hiyo nini upigwa.
Hiyo tank.
Mahali kegu chapwa ilikuwa inatoka dhao tatu ikiwa yote mzima.
Sasa labda za 6 hivi.
Ilikuwa kitambo hiyo time. So ile time ile place tulikuwa tuna campaign kulikuwa na mabaa mingi. Unaona, kulikuwa na mabaa mingi sana. So lazima pia utarget walevi. Unajua pia mwanasiasa uangalia ni wapi kuna watu. Kama ni kanisa ndio ziko mingi, unaanza kwenda kani.
Anaenda church.
So tulikuwa tunatumwa hii baa moja.
So unaruka baa kaa mbili. Hii baa moja unabai hiyo mzima. Na usemi ni nani amebai, unasema mheshimiwa na unapatia mwenye nini, na una make sure imewekwa yote.
Anakuja.
Zina majag zinajaza. So wale majamaa kwa hii baa ingine wanadharika mzee, kuna pombe ya bure. Si unajua ni walevi baba. Kuna pombe ya bure pande hii.
Wanakuja hii side ingine kwa iba ingine.
Wanakuja pande hii, wanakuja kuongea kuhusu nani?
Huyo mtu.
Wanaambia mheshimiwa anakaa. Unajua tulikuwa tunaambiwa tuseme mheshimiwa, tusiseme jina. Mheshimiwa anakaa kuwasalimi. Hii amewambia tu mtengeneze koo.
Na atarudi akuje.
But hata kam atakuja wapi?
Watabaki tu amewaset.
So nyinyi mnabaki nani anabaia watu pombe? Alafu sasa ile siku mtajua jina anakuwa ako eleve. So ile time atakam, hizo ni mind games. Ndio maana nakwambia hii story ya mtu amelipwa baba. Ehe. Ruto anaweza pigwa picha hata na so for example mtu kaa Gaitho. Na hiyo picha wataitumia kukumali.
Hata wanaweza patana na kose kukupea do.
Haraka sana. Watu wangapi wajapoa do? Kama miradi za serikali zenyewe zinanyimwa pesa.
Ah, mimi siwezi kubali kupiga picha na hiyo mbogi before itoe maziwa.
Wewe ndio upigwe picha na Ruto, lakini ukijua hiyo picha itatumika anyway. Unasema tata Itumbi ameambiwa sema hiyo siku huyu jamaa alidemand 7 million. Tukamwambia wache ikae. Wache tufanye kazi na vijana wengi. Wewe sikia kama hii ya 10 billion ya Gachagua.
Guy,
Sio zinajua tu ni kata.
lakini wewe pia ukisikia mahali penye Gachagua usemanga 2 billion, une anasema 10, kuna mwingine huwa anasemanga 6. Of course hapa kuna mabilioni kadhaa ama
Kuna pesa inatokaga. Lakini kukula pesa ya mwanasiasa, nilikuwa nasema kukula pesa is very difficult because kabla itoke watajaribu mantics zote na mind game zote.
Ni ngumu.
Watakuharibia jina, watafanya nini?
Na mbona ni wagumu hivyo kutoa hizo dona wako nazo? Juu sasa unasikianga mtu kama Wetangula time fulani ati ako na deni ya wenyewe ya 500K. Sasa unashangaa hizi ni kesi gani huyu jamaa?
Weta
Si afinye tu hiyo kesi ishe.
si ukumbuki Natembeya vile alimwaibisha mzee. Vile Mdhama alikachora. Si alisema Mdhama alikuwa anakujia msaada kwa ofisi.
Johnston.
Zi.
Oh, mkoro wake.
Mokoro wa Wetangula. Mokoro alikuwa anakujia msaada kwa ofisi ya governor.
Oh.
Sio story ileta noma huko Western mbaya jo. Hata majirani walisema ni ukweli.
Na sasa
Ni ukweli. Huyu jamaa ashughulikii mama.
na Wetangula naye alibonga hiyo story.
Ai, alipanda kwa stage akasema mtu asimtishie buda. And then bado kuna kuwaga na story ya brother yake. Unajua brother yake team, unammezea?
Huu team, huu mwenye amekaa chini.
Huyu anakuwaga mlemavu. Kuna kuwaga na story alijipeleka chuo juu Mwere alikataa kumpea school fees.
Sasa walikuwa wanataka Wetangula.
Kuna kuwaga na hiyo rumors ukibonga na Walunje, hata ukiingia hizi groups za Kiluya Bungoma, huyu jamaa alikataa kulipia ndugu yake shule.
Sasa unajua noma ni unapatanga kuna familia zingine zenye watu walikosana wakiwa wadogo. Like si ati sasa ukikua unacheki sasa kuna watu wamegrow wamependana na kuna watu wenye unajua hata mko class 5 na class 4 but unajua hawa wako tu pamoja juu ni ma siblings, but otherwise ingewezekana kila mtu angeenda.
Yeah. Kila mtu angeenda kivyake. So in short, hiyo story ya do, tukiangalia Nyakundi, Nyakundi, Hanifa na Gaitho. Tukirudi kwa hiyo story ya kupewa pesa, kama Ruto anaweza kupea. Nyakundi ameclaim Hanifa alijengwa zake za macho teketeke. Ulicheki hiyo story?
Nilicheck hiyo story.
Gaitho analia Nyakundi alijengwa zake za macho teketeke. Hanifa anasema Nyakundi alijengwa zake. So tuko kwa ile inaitwa musical chairs. Hatujui ni aje kunaenda, wewe ukiamkia kiti mwingine anakalia.
Aya, na mimi niko na swali. Wewe ukiangalia vizuri juu Nyakundi alisema alikataa 30 mic. Wewe unaweza kataa 30.
30 pia inalinganaga buda. 30 unajua ni hiyo ukiangalia, unajua unaweza promisiwa.
Asikupromisiwa, mimi sifanyi biashara ya kunipromise, sini hapo hapo.
Lakini mtu kama Ruto si ngumu sana kupatia 30 million. Wacha tukue honest na wacha tukue realistic.
So Nyakundi na juu hizo ndio pesa Nyakundi.
Ruto na ubani yake na ile ubani fana kuwaga nayo ni ngumu sana, almost impossible. Because mwanasiasa angaliagi pesa vile unaangalia. Nilikuwa nimekuchapia hapa before, wanaangaliaga pesa na design ni ya kuonesha. Ushaonaga vile msanii husema fake it till you make it. Niko na mavitu lakini si zangu, labda niko na gari na ni ya showroom. Sasa mwanasiasa ndiye ana understand hiyo game better than msanii. So kabla atoe 30 million for one person buda, na anajua watu pewa mpaka 200, unataka kuniambia anaweza kubali kweli? 30 million naweza buy watu wangapi?
Ujue.
Wacha tukuwe honest. Mimi niko na 30 million nafaa kusway Nairobi.
Watu kama 50K.
Unataka kuniambia nitapatia hiyo do mtu mmoja kweli?
I don't 50K.
Hiyo ni ngumu sana upatie mtu mmoja. Wanasiasa waangaliagi story hivyo. So kuna do inaweza tajwa, hata hiyo Ruto alisema 10 billion, hiyo automatically ni rubbish.
10 billion.
Because hiyo ni pesa anaweza nunua ma MP wangapi, ma MCA wangapi Central, si raia wa kawaida.
Anaweza nunua mapasta wanga. Oh, 30 billion ni pesa ngapi buda? Inaweza buy mapasta wote ai, hao mapasta wa Mlima Kenya vile wagama mwere buda kwanza wa Korino. Ai, wanakama wote wote kila mtu mita mbili mbili.
Ai. Si hata jana si nimecheki huko hivyo pande za Meru na ndio tu amefika nini Sagana, ndio amefika Mount Kenya.
Unaona?
Pande za Meru kuna mapasta walikuwa hapo wakisema hakuna pesa baya, pesa ni pesa. Hakuna sijui nini, kama pesa iko iko tupatiwe, tuwekewe hata kwa sako itusaidie.
Mapasta Pasta mimi nakwambia tu ukitaka kulambe haga. Live, si ati ile kusema ati leaking ass ati ya kutumia jina. Ile utoe ngodha kula na kulamba mzee.
Na sivyo ndo wanafanyanga.
Hakuna wapasta wanakuaga, hakuna majamaa waga wanakuaga na morals low kushinda mapasta.
Kama ule mwingine anaitangwa Teresia. Unajua Teresia Wairimu?
Tracy Wairimu na mmezea.
Ako na ile church yake fulani ngori. Si kuna time fulani amebonga mbaya kuhusu Ruto. Alafu akaenda Mayolo. Sijui alienda Mayolo akarudi ama alisema akiwa Mayolo. Hapana, mimi sikuwa namaanisha hivyo kuhusu Ruto. Kitu nilikuwa namaanisha kuhusu serikali ni 1 2 3. Lakini ile amekuja ame withdraw.
Huyu amejengwa. Amejengwa zake za nguvu. But tukiendelea na story ya siasa. Umecheki vile Rao alipigwa ma full stop Sudan. Alikuwa enda kuona Riek Machar.
Alikuwa ameenda kucheki Riek.
Riek ako ndani. By the way, Riek Machar ako ndani.
Aha.
Ametupwa ndani na Salva Kiir. Salva Kiir ndio mkubwa wao.
Amewekwa ndani uzuri na wife wake.
Amekuwa ndani, Riek Machar amekuwa ndani. I think ni beshte ya Raila. So Raila akatoka hapo mpaka Sudan na watu wanasema ni Ruto alimtuma, ingawaje sijui.
Alimtuma kama special envoy. Ati before amtume
Unajua Ruto anacheza siasa mbaya na Raila pia. Raila anafaa kuwa rada. Unajua sasa anything Ruto anasema tutaamini. Hata Raila akionekana Japan, Ruto aseme nilituma huo mzee huko na huo mzee ameenda ku waste time. Unajua tutabelieve. Kama vile nilikuwa nakwambia ni optics. Once ushaonekana umelipwa uko na huyu jamaa anaweza sema anything.
Jukwani siku hizi hata baba siku hizi havai zile manguo zake, hata Kangol nadhani alitupa zote. Si siku hizi anavaa tu zile makofia za nani na kaunda.
Baba si unajua, mimi niliambiaga watu kitambo, jo baba wagamboka. Hiyo ni kitu watu hawajaielewa.
Juu sasa unajua walisalimiana kama fundi ameingia mboka.
Ai, ai, ai. Huo ni alianza kuvaa kaunda ka Ruto.
Si ni kushona hata saizi anamshonea kaunda ya penye ataenda. But sasa mimi kama kuna kitu naweza sema imenibamba ama imenishtua. Okay. Salva Kiir kwanza kuweka mwenzake ndani si poa, lakini mwenzake kuwekwa ndani na wife wake si ni poa.
Hiyo ni fiti. Mi ukinitupa ndani na mama.
Juu unajua pia unajua huyo wife wake ni CS Interior.
Sini
So wote wanakuanga wako mashu.
wote wako mashughuli. Wote
So kama saa hizi Riek Machar unadhani anafanya nini na wife wake?
Abuda sikanatembea. Unajua kuna msemo mmoja watu husemaga maskini ukulana sana sababu hakuna kitu kingine ya kufikiri. Hawafikiri kutafuta do. So Riek Machar akiwa kule ndani hakuna kitu anafikiria.
Sasa naye hakuna.
So sasa hii ndio wife anakanyagwa vile inafaa. Sasa hii mahari yote inaishia sasa.
Sasa kwanza hebu kaa hapa wewe, Salva Kiir amenikosea. Unachapanishwa mpaka unasikia shot tatu za mwisho hizi za Salva Kiir.
Mpaka unajua mama karao wanakuja wakigonga. Riek Machar, oh, Riek Machar bado wako juu ya bibi ona.
Wanaishia ishia. Sasa hii Salva Kiir ni kupiga ako juu ya bibi, sawa, simtaki juu ya nchi, namtaka hapo.
By the way ni tactic fiti. Hiyo ni tactic fiti, baba angemweka baka na masaidi chick. Unajua ni kumkeep busy.
Oh, kuja alete pia mademu wake wote utapata wameleta na ngori huko, unajua wote ni wa black waonani, unashanga.
Asi ana watu pandani wote.
Oh.
Anasema unajua anaambia wife. Unajua mzee anakuaga na
Na huko si ni rahisi Riek kuwachapanisha juu wote wanafanana. Wote si Wasudi wanafanananga. Nilidhani nilikuwa na wewe, sio wewe ni huyu.
Ai, hapana, wafanani.
So tuseme wanakuanga wa different.
Wafanani. Buda kwanza tudem mtoto na watu rembo baba. Shida ni height.
Turefu, turefu. Shida height iko na shida aje?
Shida ni height. Buda shida ni height. Jo mi dem jo kuniangalia hivi jo ama mi kupatia dem ati si niseme tu kumwambia anything. Unajua unaweza kuambia dem anything. Kumwambia nikimcheki hivi. Hata mademu wenyewe waga wana feel uko too weak. So uone vile mademu bonga mbaya juu.
Hao mademu ni warefu.
Mademu bonga mbaya juu short dudes. Uone vile mademu bonga mbaya.
Na ni mademu size yetu wanaongea mbaya. So imagine hao mademu wa South Sudan wanatucheki aje.
Imagine. Alafu kama ushai kuwa na mimi nishai kuwa na arifu mfupi. So unajua vile inakuwaga uchungu.
Kuna uchungu mtu watu wanachukulianga personal.
Wanaichukuliaga pa, wanaichukuliaga personal. Ai maboy. Ai maboy uchukulia. Unajua wewe hujui vile waga wanazimwa. Si waga wanakatiana. Demu waga na mzima leo anamwambia please I'm sorry you please no.
Je, ufupi.
Anajua tu ni ufu. Anasema sababu mimi ni mfupi, no I'm just saying you know.
Just saying you know, friends.
You're like my brother. Unajua wanatolewanga hizo.
We kwanza dem akisha kutolea you can be like my brother, unaweza kuwa beshte yake tena kweli. Mimi namtoka bana. You just like my brother.
Ai, ai,
So mimi nikiangalia huko hivyo na nikuulize, mbona Machar alifika kakatazwa kuongea, anaitwa Jerao alifika kakatazwa kuongea na Machar?
Riek Machar, unajua wacha tukue tu realistic. Mi ni kiongozi wa nchi. Mpinzani wangu mkubwa nambari moja mwenye anataka kunitoa nimemweka nda.
Aha.
Alafu wewe ni mtu umetoka kwa nchi ingine, umekuja unataka kuongea na yeye.
Na hii nchi yenye umetoka of late mmekuwa mna meddle kwa affairs za watu. Congo mmemeddle, Rwanda mmemeddle, North Sudan, wacha South, ile akina RSF.
Ile RSF huko akina Mbengi.
Wewe kama kiongozi utakubaliwa jamaa waongea na huo mtu kweli? Wacha kuwa tu honest.
Zi itakuwa ngori.
Itakuwa ngumu sana sababu hujui ni nini wanaenda kuongea.
Aya.
Mimi naweza kuambia tunaongea hii but haujui specifically ile kitu wataongea.
Na nikuulize, ukiangalia mbona aliambiwa asiende kuongea na Riek, aende akaongea na Museveni? Kwani Museveni ni nani huko pande ya South Sudan?
Museveni si unajua wanakuanga na beef na South Sudan kutoka way back. Hata Museveni ndio anasemekana gali mada Garang. Unajua Garang?
Oh.
Kulikuwa na Garang, orezo wa kwanza wa South Sudan.
Oh, Garang.
Mwenye alipigania nini hiyo nchi ikakuwa sasa South Sudan.
Mm.
Alikuwa anaitwa Garang. So inasemekana gani Museveni alimkula. Sababu Garang ni kama alikuwa ana nini? Alikuwa beshte na Kony. Kony anakuanga Northern Uganda.
Mm.
Northern Uganda imeshikana na Southern Sudan.
Mm.
So ni kama huyu Kony alimsaidia kule ku make sure amepata hiyo South Sudan, kupigana mpaka ikue nchi.
Pale kwa Garang.
Alafu sasa ni kama kulikuwa na mboka pia, mimi sasa nisaidie kutoa nani huyu mzae anaitwa Museveni, unaona?
Mm. Oh, ah.
So ndio I think kulikuwa na beef. Watu husema ni Museveni alimtegua, juu aliteguliwa kwa ndege mimi akiwasaidia UG.
Mm.
So pap akiwa kwa ndege na akadedi hivyo.
Ridhe.
Si ndege ilipigwa karobosta baba. Ilipigwa karobosta mzee.
Shughuli za kina Museveni ni serious. Wanakuondoa wanaenda.
Ndio akina Riek Machar sana huyu jamaa wakaanza kubishania. Wote walikuwa maarifu wa Garang. I think hata walikuwa wadogo wake.
Mm.
Ndio wakaanza kupigania nchi mpaka wa leo. So ule kinara alidedishangwa. So Museveni akuagi maarifu na wale watu.
Na wote wawili.
Akuagi maarifu sana. Yaani hawaamini.
Oh.
Unajua Kony unajua ni rebel.
Eh.
Ni rebel leader in Uganda. Yeye hujaribu kutoa Museveni for the last.
Na huyu Garang alikuwa anamsupportingi.
Of course. Si wewe unataka marebel utoe wale watu. Si Garang pia alikuwa rebel.
So beef inatokea hapo hivyo.
Kulikuwa na nation inaitwa Sudan. So walikuwa wanapigana wakuwe na nchi yao South Sudan because kule juu kuna Waarabu na huku chini sasa kuna watu weusi na wanaona ni kama hatutreatiwi ni kama si citizen wa hii nchi.
Eh.
Si tuko tuna nchi yetu.
Na hiyo place kutawahi tulia kweli, juu mimi nikiangalia mazee. Naona hata sahi kama ndio wanataka kwenda kuanza kupigana tena mazee.
Huko kuwezi tulia. Huko kalishanukishagwa hivyo. Na mimi jo na support huyo Salva Kiir. Wacha Rawa shughulike na story za Kenya.
Eh.
Wacha shughulika na story za Kenya because ule jamaa alichaguliwa. Unajua usisahau kuna mtu amechaguliwa juzi kufanya hiyo kazi.
Basi sasa unajua ile ngori huyo Musa.
Si kuna jamaa amechaguliwa juzi wa Djibouti?
Sasa tunajua huyo si anafaa kwanza afutwe, like watu unaona watu wanasema anafaa resign.
Si
Juu unajua sasa vile tunabonga, ma countries zimetuzunguka ziko na vita. Aya, angalia place kama Somalia vile kuna kuanga, angalia place kama DRC vile kuko, angalia Nigeria, kuna ma terrorism groups ziko huko hivyo ati zinaenda zina attack mtaa inaitwa Cameroon. Unanipata? Zinaenda zina attack mtaa inaitwa Cameroon, then sasa wanaenda wanarudi wanadozo wapi?
Aha.
Nigeria. Mpaka country ndogo kama Eritrea, Asmara, wanapigania port fulani hapo, I think inaitwa Asab. Wanapigania port na wase wa Eritrea, Eritrea na Ethiopia. So like kuna cheki around Africa kuna mavita, lakini sasa huyu Musa kazi yake ni Addis Ababa kufungua mahoteli. Kazi yake Addis Ababa ni kufanya tu nepotism, kuleta watu wa kwao wapetike. Unacheki?
Unajua si ati atakaa hapo forever.
So
Atatolewa tu. Atatolewa tu na hiyo position inanibamba because hizo ndio position zinaweza leta unity of Africa.
Na ukiangalia Afrika ni watu unfair, juu mbona wanaweza kosa? Juu unajua mimi nikisikiza Rawa kibonga, alikuwa anabonga kama kiongozi wa Afrika. So unashangaa mbona Afrika walimnyima wakachagua Ruto. Unajua Ruto
Si ni ukabila ya Africa. Si the same way Kenya kuna ukabila. The same way Kenya kuna mlima.
mpaka Afrika
Africa pia kuna mlima na mlima yenyewe ni nani? Mlima yenyewe ni dini. 50% of African population ni Muslims.
50. Kwani walalo ni wengi aje?
Haujuagi hivyo, Buda hujuagi hivyo?
Mimi sidhaningi like ni wengi hivyo.
Buda, 50% of African population ni Muslims.
Ni Muslims.
Aya, 50, no. Oh, tukiangalia landmass. Waarabu wamechukua landmass kubwa kuliko sisi watu weusi.
Walai, huko Afrika.
Yes, ukiangalia hii inaitagwa Maghreb, uanze kuangalia Algeria, panda juu.
Tunisia huko.
Urudi huku Mauritius, hizo ni very big nations.
Morocco, Seychelles ni
Seychelles iko nje, ni island huko.
oh.
But ukiangalia zile ziko tu hapa Africa, from hapa tu Niger, Niger pia bado ni like Waarabu, Chad, hizo ni macountry zenyewe ni Waislamu na ni Waarabu.
Mm. Mm. Eh. Eh.
So sisi watu weusi tayari Tuko 50-50. And then ukuje uangalie kabila. Lugha zile watu wanaongea. Wale watu wanaongea Kifaransa Afrika ni wengi baba. Ni wengi sana, unaweza pata ni 30 ama 40%.
30.
Wale watu wanaongea tu Kifaransa because unajua West Africa.
Mi pa unajua mi
West Africa makantri mingi sana. Unajua ukianza na Cameroon, Yaounde, unajua uende Gabon, uende country gani. Hizo makantri zote Equatorial. Hizo ni makantri zinaongea lugha gani?
Kwani tuseme kama Kenya, percentage ya Muslims huku Kenya ni ngapi?
Kifaransa. Kenya ni kidogo, unajua Kenya ni a Christian nation. Kenya ni a Christian nation, lakini sasa si kama Somalia. Somalia ni an African nation but ni an Islam ni hiyo ni an Islam nation. Ukiangalia Ethiopia iligawanyika na Eritrea sababu ni sababu ya dini. Hiyo ni dini tu. Sudan dini tu.
Watu wa Eritrea ni Wakristo.
Sudan watu wa Ethiopia ni Wakristo.
Ethiopia ndio Wakristo.
Ethiopia ni Wakristo.
Aya, Ethiopia si akina Habesha hizo ni
Zi Ethiopia ni Wakristo baba. Sasa Christians baba. So huko juu kulikuwa na Uislamu, Djibouti, wapi wapi kwa kina huyu jamaa. So unachiki hata yeye mwenyewe ni anaingia hizo maeria.
Walalo.
So ukiangalia Sudan, South Sudan na North Sudan ilikuwa ni Waarabu na Waafrika na mko nchi moja. Si ikabidi tugawane. Ndio Garang akasema nini mnatuita monkey nini na tuko kwe?
Tuko kwetu.
Wacha tulimane mpaka ile siku tutashinda wo. Tutashinda wo. So Afrika, rao siasa za Afrika, wale watu wanaongea Kiswahili ni Kenya, TZ. Ukiangalia si ni minority. Watu wanaongea Kiswahili si ni minority sababu kwani ni nchi ngapi?
Mimi lakini pa tumenishtua ni ya Waislamu.
Ni nchi ngapi zinaongea Kiswahili?
Hata zimefika 5 kweli. Sema Congo.
Zimefika. Zimefika Congo, Rwanda, Kenya, Tanzania, Burundi na ni hizo tu.
Congo, Rwanda, Burundi. Unajua mimi hata nilishangaa ati mpaka watu wa UG hawaongei Kiswahili, hao sasa wanaongeanga English.
Wanaongea Baganda, wako na lugha yao. Baganda.
But mimi nilikuwa na imagine ati inafaa ikiwa na bonga English. Tukikwanga tu hapo hivyo penye tunaongelea walalo.
Zi.
Situguze story ya Anfak.
Unfuck nilifuatilia kwa Twitter ni dem inasemekana hii ni very sad. Inasemekana bwana yake alimtumania gang, si ndio? Ikamrape and then ika video record.
Kwanza kwa hiyo mbogi wanaitanga kufsi.
Inaitwa kufsi.
Kufsi, hiyo shughuli sasa hiyo ya kurep mse inaitwa kufsi.
Oh, ni culture iko kwao ama?
Ni culture iko kwa, si hatuwezi sema raping si culture iko kila mahali. Okay, ni culture iko kila mahali, but sasa ile ngori nilikuwa nichikia watu wana raise sana ni vile hiyo community na deal na hiyo kufsi. Like unajua hiyo mbogi hakunanga kupelekana mbele, hata in fact inakuanga tu ni zile wanamalizana boma kwa boma. Na hata saizi vile tunabonga, hata tuiguze tu mbio mse labda hayuko rada. Sasa huyu Anfak ni dem fulani mwenye hapa hivi Kenya, Mlami alitokanga Mayolo anaitwa Roberto. Akakujanga mapenzi ikashika, wakapiganganika sani kasi ni harusi ya Kiwalalo.
Aha.
Alafu huyu boy wake akarudi Mayolo akamwambia after miezi 6 ndakuja tukaange tunaishi pamoja. Lakini sasa wakati ule alienda, so unajuanga by the way madem ni ma DCI.
Yes.
Dem akapiganga intelligence yake akajua, kumbe ule jamaa wangu akiwa US ako na mpoa mwingine, akatafutanga namba akaziwai. Sasa ndio akaanzanga kumthreaten. Lakini sasa mahali penye hata nilikuwa nashangaa na hii story ni inasemekana ati kuzo ya huyu Anfak akarekodingi huyu Anfak akichange nguo, akatumia ule mla. So ule mlami kakwanga na blackmail nayo ati wewe unataka kuniacha na mimi nda release hizi video zako. Sasa ndio ati ule boy akiwa US, huyu Roberto akatuma watu wa 6 wakakuja wakachukua Anfak wakaenda wakampiga hiyo shughuli ya kufsi.
So sababu ya ule mlami.
Sababu yule mlami. Sasa yule mlami anaona yeye achiki. Lakini sasa amini usiamini hiyo story yote ati kumbe ni jaba. Ati hiyo dem alikuwa anataka tu vile atakafunga, unajua
Oh, ngoja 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 kwanza. Unajua hiyo story unajua ni serious.
si serious juu ni jaba.
Unajua story ya rape inakuwa ni story serious. Anasema yani hufai kujoke na rape.
But yeye ndiye si yeye joke nayo.
Sasa udem aache jokes. Kama ni jaba ukweli vile unasema.
Huyo dem saizi si mtu amepigwa mita zake 5 6 na akaingia ingia.
Wamechangiwa.
Juu unajua wakati hiyo story ilienda mainstream sana, ma DCI walikuwa zile za hii kesi si iletwe tu deal nayo. Lakini sasa ujue hiyo community haitakangi ma cases zao zikipelekwa. Usi wanamalizananga. Hata kuna dem fulani nimecheki, sijui kama mwana story ya kadem kanaitwa Gala Abdi.
Sijakaona.
Uko upande ya Wajir kuna kadem fulani kako 17 Kenya kaliuliwa na kakachomwa.
Unanipata?
Mm.
Lakini sasa huyo demu alikuwa anafosiwa early marriages akiwa ametoka Dadaab.
Mm. Mm.
Dadaab sinajuanga ile place ya ma refugee camp.
Ah, ni refugee camp. Mm.
So ameenda amechukuliwa huko akapelekwa place kama 150 kilometers aende Wajir, aende aolewe na mzae mwenye ako 55.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa hizo wiki 3 zenye wameishi na yeye, huyo mzae na huyu dem imekuanga ni kumrape, imekuanga ni vita, imekuanga like hata huyo dem ukimwangalia mpaka kulikuanga na ma voice note zenye anaambia mkoro wake, huku hivi mazee wataniua, huku hivi mazee si place poa, rada jaribu kuangalia vile utaniorganizia nichomoke chomoke hii mtaa.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa mkoro wake mazee alikuwa anapuuza, most likely tena vile unaona hiyo community najua watajam na mimi, like maboi wao sana sana ndio wanafichanga hizi shughuli, hawatakangi zijulikane huku mainstream.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Like unajua kurape si ni maboi ndio wanafanya, si ni crime, but hiyo crime huko hivyo inakuanga wameificha ile.
Yeah, na hiyo ni crime. Mm. Hiyo ni crime. Hiyo unafaa kwenda jela. Mm.
So unachiki kama hii story sasa ndio huyu mwenye alichomwa dem, sasa vile ilienda mainstream kabisa hadi mimi nilipiga.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio ilifanya huyo wale watu watatu wakaendewa.
Mm.
Ilikuwanga huyo mbaba wa 55, uto tudem tuwili, akakuja akaendewa.
Mm. Mm.
Na unacheki saa mimi nikikuchapia reason na kwanga nimejam kidogo na hiyo mbogi ni juu hiyo siku ndio waende wachome huyo dem.
Mm. Mm. Mm.
Huyo saa
So ndo walimchoma huyo mzae wa 55.
Huyo mzee wa 55 na mabeshte zake ndio walichoma huyu Gala, juu huyu Gala Abdi alikuwa anakataa mambo za kuolewa.
Ah. Mhm. Mm. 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 Aha.
So walienda wakachukua kisu wakaweka kwa moto wakaanza like ude mkimwangalia alimfanya mbaya.
Mm. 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 Mm.
Kitu nakwanga nimefanya ni jam sana na wasee hiyo community saa zingine, kwa sababu una imagine wakipiga hiyo shughuli walikuwa wametoka kuswali hiyo kuswala.
Mm. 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 Mm.
Sasa unashangaa kwani huko ndani like walikuwa na swali nini?
Mm. Ni women tu, wacha niseme women. Unajua kuna community zingine madema hawanaga haki. Unajua ukishaingia kwa community kama saa hii tuko 2025, stori za kuoa mademu watano inafaa uoe sababu uko na do, si sababu ya mila.
Hata si watano miaka.
Sababu ya mila sababu ya mila hai make sense. Ah, kuoa mabibi watano imekubalika, unajua imekubalika, unaweza oa tu.
Huu unaweza oa ukitaka.
Lakini si ati uoe sababu mila inasema mademu wanateseka. So unaonaga hiyo society unapata wanaume wanashikilia mpaka jamaa ako na mbuzi tatu ati ako na mawaifu wa sita, unashindwa sasa ni nini? But ni community yenye ni ya Kenya mzee, because mi nishaenda hizo maarea Isiolo, hizo mainterior, Marsabit, yeah.
Ushikuangalia mapande? Ulifeel odd ama wako tu poa?
Zi. Si mi niko na maarifu wengi sana. Si mi nimegrow up nini Githare, Isich, eh.
Au isiche uliniambianga.
So mi niko na maarifu wengi sana mzee. Magalgale hapa hivi Kenya, si magalgale wa kutoka Somalia. Na hata wapendi magalgale wa kutoka Somalia hata kidogo.
Oh, wale wa mtaa. Ajua na wachomeanga ama mbona?
Wanawachomeaga, alafu unajua wanakuwaga mafala.
Wale wa huko.
Sasa ni mamore wa kutoka Ocha.
Oh, so ndio wanaitanga, so wenye wako Kanairo, wenye wako Kenya wanajiita wamechanuka.
Wasomo wale wa hapa Kenya ni wasomo wameenda, yaani wako mbele. Wasomo wale wametoka Somalia ni mamwere. Unapata mtu aliachia chuo standard 2. Mwingine hajaienda chuo, mwingine standard 1. As in kitu kama 90% hawajakanyaga chuo. Si unajua huko kwao kuna wo. So kuja hapo wewe ni buda lakini wewe ni fala tu.
Ni fala.
Inakuwaga hivyo hata wasapere wale wameenda chuo. Uona wale wasapere hawajasoma wakiwa mamwere.
Ni kama siku fulani juzi nilikuwa na watch news. I think ilikuwa ni NTV ama tumechoma kutaja. Ni NTV.
Iko sawa.
Sasa kuna msoma alikuwa anasoma news hapo. Wa wa wa. Bana sisikii kitu yoyote. Nashangaa kwani niko Somalia TV ama rada. Nasikia tu alikuwa sana explain hiyo story yako kadem. Mpaka sasa ilibaki nimepause.
Sasa hao si unajua wanasomewa hivyo. Mimi naona wache wakuu hivyo wameanza ku rise up because wanawake in those areas northeastern wameteseka. Unajua wacha nitetee the Somali, the Kenyan Somali girl child. Manzi akanaga rights jo. Unapata unaweza toka from nowhere uchukue mtu wa 16 years. Unajua ni mbaya sana bro.
Siasa nasikianga wana wabukingi mapema.
Unajua ni blunder mbaya hiyo. As in madem wale wame grow up Mandera, Wajir, Garissa, all these communities, Marsabit, in these areas that kuna Kenyan Somalis, manzi wa madem ni wa strong. Because unaweza kuona uko kitu kama form 2 umepass exam, the next term buda anakutupa kwa mzaa yako 70. Na itabidi uache chuo.
Na mbona wanakuanga hivyo like mbona watu unajua mimi hata sina shida hata ukiwa bibi wa 10 like mtu anajijua.
So
Mimi sana nasema mtu hii, mtu wako 16, 17, 15, 14 unamuuliza.
Sasa hao sasa unajua ni hivyo ndio wanakuaga baba. Sina kwambia hivyo ndio wanakuaga juu pia buda mtoi ako ndani ya mix.
Ai.
Juu mtu hawezi chukua mtoto wako kwa utaki.
Sio ni of course.
So wako ndani ya mix. So wameiweka kidesign ya kiculture, sisi kwetu tunakuaga hivyo. Sasa unajua wanaume si sawa sana ndio wanalala na watoi wadogo, wanataka hiyo story iku.
Wanataka hiyo story ikue. Sisi hiyo ni mila yetu. Wewe wachana na mila yenu, kwenda kwa mila yenu Wajaluo, kwenda kwa mila yenu wa Kikuyu. Ukiongea hiyo story wanakwambia hivyo, sisi tutamalizana kivyetu.
Juu unajua
Tutaita wazee. Unajua pia wako na njuri njeke. Kwanza hizo vitu za wazee. Mimi nasemaga hao wazee wanafaa kudisappear. Hatuko kwa time yenye wazee walikuwa wanaamua anything.
Hizo manjuri ncheke hizo.
Hao wazee wanafaa kudisappear mzee.
Atiende ukaone wazee wa kijiji.
Buda kama mimi ningekuwa karao ati mimi ni OCS. Ati wameamua kitu kama hiyo. Buda wote kamiti jo. Siwezi wana entertain hiyo rubbish buda.
Wote, si ndio? Juu wote wana entertain hiyo shughuli.
Wazee walikuwa zile time zenye wazee walikuwa na make sense. Unajua kuna time wazee walikuwa na make sense. Ile time kila mtu muold alikuwa mwise. Unajua kulikuwa na hiyo time kulikuwa hivyo.
Basi unajua si mpaka maduanzi wanazeeka. Juu saa kama Gaucho na shanganga hizo miaka zake.
Si atazee huyu kwanza akifika 70, wacha tupatie na example ya mtu kaa tu.
Atakuwa sasa wale wazae.
Wewe unasikia akibonga nini na mbuda yako 8.
Atwoli hata ni juzi, juzi nimesikia Atwoli akibonga hata siwezi kumbuka alikuwa na unajua sasa hivi by the way, kwanza congratulations Atwoli. Sijui kama ulicheki.
Alipata katoi.
Alipata katoi. So sijui kama ni mambo ya town ama bado Atwoli bado anaichapa.
Katoi katakuwa kanaenda chuo. Kanaenda chuo kanaamleta mzazi. Kanaleta buda.
Baba ako Geneva, baba yuko Kenya.
Zi hata akikuja kanafukuzwa, kanafukuzwa mwendo
Ako Brussels, Belgium. Eno tulete baba yako.
hatutaki babu.
Umeleta babu.
Kwa watoto wale wako standard 1, msilete babu, leteni baba.
Bana Atwoli niliona hiyo story amepata kam junior.
Ay, wanakaa junior wazee.
Tuseme tu kweli, Atwoli hata kwa katoi akiwa 30.
Zizi, wewe unasema 30. Sasa yako 80. By the time kako 10.
Katakuwa ni sasa huyo si anakosea mtoto na kwanza kuja mazishi akiwa mdogo.
Sinakwambia anaweza mlaani.
Anamlaani kama amesonga.
Anaweza mlaani, anaweza ona shingo ya mzae alaani. Unajua wazae by the time ako 95 ndio kako sasa teenage around 15. So si life, unajua naweza sema ni kama akakuwa kamepangwa. Si umekaa na udem miaka 7.
Ai, na wewe Rapcha nikuulize kama mtu amepatanga wa junior, inakutekingi how long kujua huyu mjunior ni wangu ama si wangu?
Buda inakuteki gilong.
Ile tu kiwaangalia.
Juu kama mimi jo, ilifika mahali jo maka 10 unamwangalia, unaambia hebu geuka hivyo. Unamwambia hebu ngoja. Unaangalia hiyo kisogo.
Unasema hii si yangu.
Unaenda unajicheck check.
Unasema ai hapana. Huyu mtoto anaongea kama fundi wa stima.
Juu unajua unaweza pata Mungu anasema hivi, hii ni kitu musemaga na mademu wanafaa kujua. Unaweza lala na dem kulingana na ajicreate. Unajua mademu jicreate. Unajua dem ni creator. Anaweza create mtu yeye anafanana na wewe, hiyo sasa amekucreate. Ama anaweza jicreate.
Aje sasa.
Si watu wanafanana naye kabisa.
Sasa huyu anadua aje?
Watu wanafanana naye kabisa. Sasa ndio huwezi jua buda mtu ni na juu watu wote wametoka wanafanana na mama.
Kwani hiyo
Sasa wewe unajua ukiwa baba unaona wanafanana na mama.
Nataka unielezee hiyo part ya kunini.
Hauna noma because ni bibi yako, lakini pia unashukushuku because hujui mbuyu ni na
Kama hiyo part ya kujicreate like dem sasa ukishamfieka like wanajicreate aje?
Si unajua dem sasa mwenyewe, dem unajua madem ni maspirit baba. Moja ishi karada jo.
Madem ni maspirit.
Dem ni spirit. Mtu anaweza create a human being. Hiyo ni kazi God tu anaweza fanya mzee. So dem ukimwagilia anaweza amua kucreate ama anaweza amua kukosa ama anaweza amua kumeza dawa. Wewe unajua madem ni wale wale. Hiyo ni choice ako nayo. Unaweza mkula saa hii the whole night, kesho amkie chemist na hiyo story ishe. Na hizo mayai zako zote zibaki ni death sentence.
Zote zikanyagie.
Unaweza mkula apate ball na amue kuito. Hiyo ni decision yake.
Kuitoa.
Ama anaweza amua tu hata kupatia mtoi. So anaamua ile time unamkula ni ile time ako sure kabisa hii time.
Haiwezekani.
So ukiona ameamua kupata ball, jua ameamua create.
Hawa mademu hawezi pata ball kama hawataki.
Jua sasa ameamua create. Sasa amekucheki akaona manze urapture jua lazima anijaze.
Huyu sasa inaweza.
So hata vitu vile unapewaga, upewagi vitu kama watu wengine.
Vitu unaekelewa vizuri juu ya meza.
Unakuwa umegrabiwa mgongo huwezi move.
Unatoa mgongo inaenda wapi? Sasa unajua normally kuna mtu anaweza kuwa anatusikiza hapo ameshikwa mgongo.
Umeshikwa mgongo, umeshikwa na mguu, sina mkono, umeshikwa na mguu and then umeshikwa na mko.
Na mguu.
Kama vile crab wage inashikilia mtu. So ni kitu naweza chanua maboi, unajua pia ni Gen Z,
Lakini wewe ukiangalia vizuri, Atwoli huyo bibi yake anaweza mshika hivi vyote. Juu unajua mimi nataka sana kuelewa vile Atwoli alipiga hiyo shughuli. Juu unajua kuna vitu unasemanga hivi kama mimi
I think ndio maana amekaa 7 years bila kumjaza.
sasa labda hizo miaka 7 zilikuwa za kushikwa. Wachiki kama mimi nishaikuwa na shauri nilikuwa nachapia ngaje. Mimi by the way ikifika siku yangu ya kupata mjuni hatutatoka theater kama hatujapiga DNA, unacheki.
DNA,
So kwa kalikuwa zile za oh, kwani you don't believe me, kwani you don't nini? Ukishaanza kuuliza hivyo unajua. Juu kama Atwoli by now marafiki zake wale wanamwambia ukweli.
Hii Atwoli manzi lazima afanye DNA.
Lazima.
Lazima afanye DNA because
Na kwani mzae anaacha Zinaisha nguvu akiwa na miaka ngapi?
First of all, unajua lazima uangalie age.
But hiyo age ya Atwoli tu haizi peana hivi na apate.
Mwanaume na inaangalia biologically, mwanaume akifikisha 60 years, dekiwishaga tu nguvu naturally, kumbao inakuwa ni very difficult.
Aha, mwanaume.
So unless sasa wewe ni mtu kama Atwoli mwenye uko na doo za kuinduce erection, unajua ma Viagra na unajua uko fiti, so kimwili ni ngumu.
Ai.
And then sasa uangalie Atwoli mwenyewe vile anakaa, watu wanono hata akiwa myang waga anahema, hiyo shughuli kuwagi rahisi. Jamaa kuna mahali anaweza fika, hiyo kitambi unajuaga inafunika pale mahali, si unajua? Si unajua mali lazima ikuwe free. Juu sasa dem bado wako na haga, dem pia ako na manyama, si ati unaenda unapata tu ati shimo kama ya kikombe unaingia, lazima utastruggle kuitafu. So unaona kama uko na manyama na yako na manyama, buda ame
Ongea tu mbaya kabisa na kucheki. Wewe ongea tu mbaya.
so ndio maana amekaa 7 years, juu amekuwa kwa wilderness.
Wewe unajua ni kutafuta tafuta mahali penye.
Ana hata yeye ni mtu wa tubije. Watu kama hao ni wife mwenyewe ndio humwambia baleo hangaike sana. Wacha tu nikanyonye, so nainua kitambi.
Juu sasa unajua mimi naangalianga hiyo mbugi na kuanga hivyo. Kuna watu wengine naangalianga TikTok niko zile za msee aliona deki yake mwisho lini. Kwanza wale walami wale
Onagi mpaka buda mpaka kwa kioo. Mpaka kwa kioo haionagi.
Imefunikwa na manyama.
Yeah, imefunikwa.
Wanga ni mbaya. Juu mimi niona story ya huyu bazenga itwa Atwoli anasema welcoming bouncing baby boy.
Hatuwezi just imagine unamcheki hivyo na ako na nguo.
Atwoli hata huyo mtu yake anaweza mfanyisha assignment kweli.
Wapi? Mzee wapi jo? Ile ni kitambi yenye ikiekelewa kwa wheelbarrow huwezi ibeba.
Hiyo anaweza kile hivi kwa wheelbarrow yeye mwenyewe unashangaa kwani amebeba nini?
Aye,
Akiwa mbali unaona kama ni mtu amebeba mzigo akikuja.
anyway, tukimalizia malizia, kuna story manzee Jemo Jo niliona hapa jo, nikaona hii story ni kali, ni ya Rongai.
Tukimalizia.
Unajua Rongai kumekuwa na visanga.
Rongai.
But leo tunataka kuguzia story ya
Hata mimi nakupigia Rongai lakini nipigie yako.
haifanyikagi sana Nairobi, Naitrana.
Night running. Aha.
Kuna jamaa manze alikuja, alipatikana CCTV ilimchukua akifanya mazinga umbwe. Ni Naitrana. So ni kama niliona ni kama alikuwa anakojolea ukuta because either waga wanakojoa ama wanakunia. And then wanapendaga hiyo position ya Ocha nilikuwa nasikia mi wale si nimeishi nao because sijaishi hizo maeria za Kisii, ya Luhyaland na Luoland, but niko na maarifu. So walikuwa wanasema wanashikaga mlango and then anakunia kaa hajakanyaga down jo. So ni jamaa shikilia mlango yako jo. Unajua keja za Ocha zinakuwaga, kuna kuwaga na ka place kanakuwa kametokea, mabati imetokea kidogo, kuna tumiti.
So anashika hapo ana
So anashika hapo and then anakanyaga mguu zinakanyaga mlango, ukuta gani?
ukuta. Au mlango yako sasa. So unafungua mlango asubuhi.
And then sasa anakata, so hiyo shonde inaweza shika na mlango mpaka chini ama inaweza enda chini.
Sasa kwanza mpate sikuwa na hara, so unajua utampata amesimia. Washangaa nani walikuwa wananipaintia nyumba.
So buda anakuwa aria jo kwa nini? So ukiamka asubuhi wewe unajuaga kuna jamaa anakutrace. Wewe ndio ujua. So anataka kucheza na akili ya. So ukitembea mtaa unashinda gojo ni nani jo anani trace.
Yako. Ni nani huyo alipupu?
Mpaka unaanza kukosana na majamaa. Wewe ndio unanitafuta wewe. Wewe ndio umekuwa ukinitafuta.
Hapana, hapana. Mimi hata sijakuanga huku Boniface.
Unapata mpaka kwa bar. Jamaa anakukanyaga mguu. Si hizo ndio maeria mpaka watu limana sababu ya food. Jamaa anakuwekea chakula kidogo unaambia, "Oh, wewe ndio umekuwa ukinitafuta wewe."
Oh, huko hivyo ni rahisi sana Mama Ngori kwanza.
Mangori zinaanza kwa sababu hiyo story because unajua ni psychological warfare. Wewe jamaa upate jamaa amekunia kwa mlango yako na si once, ni jamaa waga anakutrace.
Na si twice. Once in a while.
Ukitupa rada unapata shonde.
Na wewe mwenyewe ukiweza, na tuseme ile siku umeamuka irada, unaweza mshika.
Inasemekana gani ngumu because first of all wanakuwaga naked.
Ni ngumu kumwahi.
Si ulichekiwa jamaa alikuwa hana nguo.
Bana huyo jamaa alikuwa uchi man.
And then the second thing inasemekana wanakuwaga athletic, wanakuwaga na mbio sana. So hata wale majamaa wametry kuwakimbiza wamelemewa, unajua.
Na mtu akishikwa hapo nini inaweza mfanyikia? Juu mimi mtu akinishika, nikishika mtu hapo bwana.
Hapo sasa wale wameshikwa kulingana na vile musikia, kuna wale hata wamechomwa kama sijakosea. Na kuna juu sasa unajua unaweza pata labda hiyo area umetishia mraya kaa mbao.
Huyo mtu ni achomo.
So kuna watu mbao hawajui nani anawa.
Yeah, sasa alafu akupate siku moja.
So tunakupata. So ilinishtua sana.
Kama kwa hiyo footage ungeangalia vizuri, ungezoom, huyo mtu ungeweza kumjua wewe kama ni mtu unajua.
Atajulikana sababu ya physique, body vile inakaa. Unajua kuna majamaa mnaanza kueliminate. Unaona huyu ako na kitambi, si yeye, si yeye.
So haizi kuwa tu oli.
So mnabakisha wase wanaendaga gym. Mnabakisha majamaa wako lean. So kwa hao majamaa wako lean mnaanza kuwaangalia tena. Mnaanza kuwachunguza poa.
Mnakuja unakuja ukiwatoa.
Na of course mwenye ana, unajua kitu nilikuwa nataka kusema ni ati Hizo ni culture zina operate Ocha. Hapa Nairobi.
Kwanza Nairobi mahali kuna CCTV, ama huyo jamaa alikuwa dhani yako Kisii.
Sijui alikuwa nafikiria hapa ni Ocha. Hapa by the way utapigwa vita ikai vita.
Ama labda alikuwa dhani hakuna watu wanaweza kuwa labda wa Kisii. Wakimcheki yani. Ni noma, ni noma. Na unajua Rapcha, hata ukiongeleleanga story za mila, hizo mambo za mila, unajua niliona story fulani huko hivyo South Africa enye twin walikuwa wanazikwa, mmoja ndiye alikuwa amededi.
Ay, ay, ay.
Lakini sasa huyu mwingine hakuna vile angekubali huyu azikwe ama hiyo shughuli haingeisha kama huyu mwenye amebaki uhai hajaruka kwa shimo kwanza. Na waliruka yeye pamoja na mzai mwingine. Sasa unajua of course wakiruka hapo wanaenda kupiga zile hizo manini zao za mila nini, wanamaliza sana wanatoka, mazishi inaendelea. Like wewe unaweza ruka ndani ama hiyo ni mila inakaaje?
Ah, buda mi jo ikikuja ni mambo na maiti, kaburi, hata iwe ni mila ya Kisapere ama ni mila gani. Ah, hiyo jo ni yeke nje. Hiyo ni yeke nje.
Juu.
Hiyo mila unajua kuna mairi aliendaga mazishi tukasikia oh, sijui lazima mfungue sanduku yote. Sijui hakunaga kufungua hapo mahali pa glasi peke yake. Mimi nilijitoa hapo teke mbaya. Nikasema hii jo siwezi shika sanduku yote bro.
Juu hizo ni mila zinakaaje?
Juu ya pale kwa glasi unaweza fanya hii. Unaona? Ile ya kufungua yote mzee, sitaki kujua ni nini kwa huko ndani.
Ah, kwani
Unaweza pata Rayal dedikaa amembaa. Unajua unaweza ona anything.
lakini ukimbao ukigenya kama umembao hiyo deki unaenda nayo ama wanaikata pale.
Unaendaga nayo hivyo hivyo mzee. Unaendaga nayo hivyo.
Pale kwa moga kunanga kutolewa maorgans nini ama kuna kwangana mtu wa mwisho wa kuconfirm?
Organ zile utolewaga ni za tumbo. Si ndio maana mtu wekwa pamba kwa mdomo.
Ndio?
Si umetoa mpaka na ulimi.
Haunanga ulimi?
Unaga anything hii yote hii imetoka. Si unajua inakuwa imeshikana from here.
Ah.
Si ni kama vile unachinjaga mbuzi.
Alafu zinapelekwa inapelekwa wapi?
Unaweza itoa yote. Unaweza toa hiyo mara yote unaweza toa from here.
Inapelekwa wapi?
Mzee sasa kuna arifu mwenyewe anafanya mochari, si hajaitaka kubonga hiyo story.
Mambo ni mingi.
Inaweza kuwa labda ndio mtura ziko hapa na
Hapo kando ya mochari wewe unaweza kula mtura.
Buda si ndio maana mimi huwaga naogopa mturajo. Juu jamaa alikuwa anafanya mochari jo, alikuwa achangamkiagi mtura.
Oh. Walai, na by the way hata pia nakwanga na beshte yangu mwenye anauzanga mtura, lakini hawakulangi.
Buda unajua hizo vitu zote, hizo vitu zote utolewaga, unaweza pata zinaoshwa fresh, zina unacheza jo. Mnakula mara ya maiti hapo. Kwanza hapo hivyo Kenyatta Market buda hiyo.
Na hapo City Mochari. Wewe hapo City Mochari ugali nyama 50.
Ugali nyama alafu useme matumbo mzee.
Ugali matumbo, unajua matumbo vile wanakupimianga mingi mingi, kumbe wamekupatia matumbo ya ndongo.
Ugali
Unashangaa namna gani?
Juu unajua sijawahi ona zikitolewa City Mochari. Wewe ushaona gandai ikitoka hapo. Juu unaona gatunda zinatoka hapo ni za maiti. Wakienda kuzika. Azi sijawahi ona, unajua kama zo utolewa, then kunafaa kuwa na like garbage collection. Unajua kama vile nyu tupa takataka and then inawekwa kwa lori inapelekwa Dandora. Zinafaa kuwa zinachukuliwa because ni watu wengi sana wanapelekagwa hapo wana dedi. So by like 3 days zinafaa kuwa zimejaa somewhere zinaenda kutu hizo manyama, mamara. But wewe ushaona zikitolewa City Mochari?
But hiyo ingekuanga the case.
Because unajua hata hawa watu wa Mtura hawajai tuambia ni wapi specifically wanatoaga mara because there's no enough cows za hizi base zote za Mtura.
Wanatoanga hizo mavitu. But una imagine kama watu ungekuanga wanakula watu, unajua kama watu wa na huko wale kuna wase wanajiita Banyamulenge. So umesikia hiyo mbogi ya huko hivyo Rwanda mara ni Congo.
Yeah, nimesikia hiyo.
Hiyo mbogi kumbe inadishiana, wanapika ugali, alafu kama wewe ndio chakula yao ya siku wanakukata pole pole nini, wanakukaranga, wanakudish na hiyo ugali yao. So like kuna cheki hiyo inaweza solve food insecurity. Unasikia sasa vile tumeanza upuzi.
Mi naona hiyo inaweza solve vitu mingi sana. Hata si food insecurity peke yake. Hiyo inaweza solve vitu mingi sana. Juu tukiona wewe ndio mtiaji mtaa.
Unasikia ase walikudishi, wewe uliingia ingia.
Tunashikana tu mtaa tunasema ni aje wazito. Jemo tumkulie weekend.
Sikia hii weekend iweze. Yaani wewe watu uko basho, watu wanapanga tu vile watabai ugali, hawaongelelei nyama.
Si ndio? In fact hata hao madingo, marapist, hii inaweza kuwa ni vako poa sana. Yaani nyinyi mko cell, mnangoja tu kukulia.
Haya. Kazi ni kuchomoa moja moja, ni udishi una dishi u.
Tunakuja tunasema we kwanza maliza wiki mbili. We tumesema wale wanaanza kukonda, unajua mtaanza kuluza.
Sasa unajua kwanza wanataka wakule unaingia ukiwa mnono mnono kama Gaitho singekuwa watu wamemchangamkia mbaya.
Bude wewe anaweza changamkiwa haraka mzee.
Gaitho kutoka vile hii serikali ilichaguliwa mpaka leo hamjamaliza. Mko tu kwa kichwa. Mnakuja tu mkiteremkanga pole pole.